Na mjadala huu utatokana na fikra zenu kwa uhuru kabisa, namna gani tunaimarisha amani iliyopo ili iwe endelevu. These are two different things. Amani iliyopo iwe endelevu, to become sustainable peace, kwa ajili ya ustawi wa kiuchumi na kijamii katika nchi yetu. Tumeiangalia Afrika kwa sababu juzi tu katika nchi ya Msumbiji, ndio jirani zetu wa karibu sana, Oktoba 7 Msumbiji mwaka jana walikuwa na uchaguzi mkuu. Tunafahamu kabla ya uchaguzi wao mkuu nchi ya Msumbiji, sisi tunaofuatilia wachambuzi bloggers tuliona kulikuwa na vurugu, si ndio? Siku ya uchaguzi Msumbiji ikawa ya vurugu. Alafu baada ya uchaguzi, na rafiki zangu mimi wako pale Nampula wa Tanzania, tunapigiana simu, wengine wana maduka wanasema mimi nimejeruhiwa, duka langu limevamiwa. Alafu wakaja kuwa na hali mbaya zaidi wa Tanzania, wakaandamwa na makundi ya watu pale Msumbiji wakisema nyinyi ndio mmewasaidia hawa Frelimo kwa sababu ya mahusiano ya Msumbiji na Tanzania. Kwa hiyo wakawa kwenye hatari kubwa kwamba Watanzania waondoke warudi kwao. Wameibiwa vitu vyao, wamejeruhiwa. Wengi hawatukufahamu kilichokuwa kinawatokea wakiwa katika nchi ambayo ni jirani zetu. Ikaingia karibu na muda kama huu kuelekea Christmas, kuna mtu nilimwambia wakati huo, nikamwambia maskini ndugu zetu wa Msumbiji wanaenda kula Christmas wakiwa kwenye vurugu ya machafuko yaliyotokana na uchaguzi na watu wanakufa. Biashara za watu zikaathirika vibaya sana, michumi zao, mitaji yao ikawa imeondoka. Walikuwa wanakwenda kukaribia mwaka mpya wakiwa kwenye vurugu. Sasa hayo yametokea katika nchi jirani sana na sisi, lakini tulishuhudia vurugu za uchaguzi katika Kenya na nchi nyingine. Sisi ambao huko kwenye jamii wanasema nyinyi ndio wachambuzi, nyinyi ndio bloggers, tusaidie kufikiri sisi ambao tuna bahati sana pamoja na changamoto iliyotukuta, lakini kuna watu wanajiuliza mbona haikuwa kama nchi nyingine, ikachukua muda mrefu. Tusichukulie kwamba tuna bahati tu, inatokana na namna tulivyo, lakini sisi ni binadamu. Tunafanyaje ili kuimarisha amani iliyopo ije kuwa endelevu kwa ajili ya ustawi wa nchi kijamii na kiuchumi? Kwa sababu hizo haki tunazohitaji katika nchi hii, watu wanazohitaji haziwezi kupatikana. Wanasema ukiwa chini ya uvungu wa kitanda, si unadai haki yako, huwezi ukaweza kuidai mpaka utoke nje kuliko na amani uweze kudai kile unachokidai ukitoka chini ya uvungu wa kitanda. Sasa hapa kwa uhuru kabisa, basi nimpeleke mbele sasa. Anasema vijana, Thomas Kibwana ndio taifa la leo na kesho. Kwa upendeleo sasa, vijana karibu.
Kama nilivyotangulia kutambulishwa, naitwa Thomas Joel Kibwana, ni mchambuzi wa masuala ya diplomasia. Nilifurahia nilivyopigiwa na mwenyekiti hapa kuhusu mada ya leo, kwa sababu nadhani kuna vitu hasa sisi vijana tukiviona kwenye TV au tukisoma kwenye magazeti tunaichukulia kwa hali ya ukawaida sana. Kabla ya yale matokeo yaliyotokea Oktoba 29, tulikuwa tunaona kwenye vyombo vya habari mbalimbali, nchi kama Madagascar, Nepal, Bangladesh na sehemu zingine ambapo yalitokea vurugu fulani ambazo zilipelekea serikali za nchi hizo kupinduka. Sasa kama vijana, nadhani huwa vitu tunavyoviona tunaviromanticize, tunaviangalia kama movie bila kuangalia impact yake. Sasa impact ya amani kwenye uchumi hatuhitaji kuangalia mbali, inahitaji tu tuangalie nchi jirani zinazotuzunguka na kwa namna gani ukosefu wa amani umesababisha nchi hizo zisiendelee.
Hivi karibuni majirani zetu DRC wamekuwepo sana kwenye vyombo vya habari vya kikanda na vya kimataifa baada ya pale Rais Tshisekedi wa DRC, Rais Kagame wa Rwanda, kwa pamoja walivyoenda Marekani USA kusign mkataba wa makubaliano wa kusitisha mapigano. Sasa ukiangalia tu nchi ya DRC inasemekana kwa rasilimali huenda ndo nchi tajiri kuliko zote duniani kwa rasilimali zake tu, natural resources. Lakini leo ukienda DRC unakuta hata kwenda mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine ni rahisi kutumia ndege kuliko kutumia gari, kwa sababu hamna miundombinu. Hamna miundombinu kwa sababu gani? Kwa sababu hali ya mapigano kila wakati. Pale ambapo kunakuwa hamna amani, resources zote, rasilimali zote, iwe rasilimali watu, iwe fedha, iwe muda, zinatumika kwa kiasi kikubwa kwenye kujihami na kwenye kupigana na kundi lingine badala ya kwenda kwenye shughuli za kiuchumi. Fedha ambazo zingeenda kushughulikia matatizo ya kijamii na kukuza uchumi zinaenda kwenye kuimarisha vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kulinda nchi. Ule muda ambao watu wangekuwa wanafanya kazi wanakimbia, wanajificha kwa sababu wanaogopa kutoka nje, kuogopa atakaowakuta. Mfano mwingine ni ndugu zetu wa Libya. Kabla ya Gaddafi kupindulia takriban miaka 12 13 iliyopita, hali ya Libya ilikuwaje? Libya ndio ilikuwa uchumi mkubwa zaidi Afrika. Mafuta yalikuwa chini sana, yalikuwa karibia na bure. Kijana anayemaliza chuo Libya ilikuwa akikaa miezi 6 hajapata ajira, serikali inamlipa mshahara wa kianzio mtu yule. Kwa hiyo kama ulisomea ualimu miezi 6 ukawa hujapata kazi ya ualimu, basi ile pesa ambayo mshahara anaolipa mwalimu ambaye ndo anaanza ilikuwa wewe unalipwa. Ilikuwa mtu akioa na kuolewa akipata mwenza kuanzisha familia, wanapewa ruzuku kwa ajili ya kupata sehemu ya kukaa. Afya ilikuwa nzuri. Lakini mara baada ya yale machafuko yaliyopelekea Gaddafi kuondolewa, tunaona leo Libya ilivyo. Libya imekuwa kama magofu, uchumi wa Libya umeporomoka, na hata waliochukua nchi wameshindwa kustabilize ile nchi na kuleta umoja wa kitaifa. Tuna nchi za Afrika ya Magharibi ambao hizi nchi unakuta kila baada ya mwaka au miaka miwili kuna mapinduzi ya kijeshi yanayotokea, hajai kupata utulivu. Tunaona uchumi wa hizo nchi zilizopo. Nilikuwa nasoma data fulani wenye simu hapa Mtanzania kuangalia kama niko sahihi, lakini nasema wakati Traore anaingia madarakani Burkina Faso kulikuwa na barabara za lami takriban nadhani kilomita zisizozidi 3,000 ambazo zimewekwa lami nchi nzima. Sasa nasema hayo kusemaje? Kwamba tuangalie nchi zote zilivyoendelea, jinsi ambavyo zimeweza kumaintain au kuweza kuhimiza amani ya muda mrefu kwenye nchi zao. Hata pale yanapotokea matatizo ya kisiasa, wanatafuta namna ya kutatua matatizo yao ya kisiasa bila kuathiri amani za nchi. Tuliona baada ya vita kuu ya dunia ya pili, jinsi uchumi wa Ulaya ulivyokufa kabisa. Zile nchi zote za Ulaya zilizokuwa superpowers zikafa kabisa, na kitu pekee kilichookoa nchi za Ulaya ni nini? Ni mkopo wa Marekani kupitia Marshall Plan ambayo ilikopesha Ulaya mabilioni ya fedha kuweza kujenga upya uchumi wao, lakini Europe haijawahi kufika ile prominence iliyokuwa nayo kabla ya vita kuu ya dunia ya pili. Hiyo ndo athari ya kukosekana nini? Ya kukosekana amani. Sasa basi, kwenye nchi yoyote, na sio tu nchi, pale ambapo kuna zaidi ya mtu mmoja, tunapokuwa watu wawili watatu, mifarakano, tofauti ya mitazamo haikosekani, sembuse nchi. Kwa kama nchi ni lazima tuwe tuna mechanism za kuhakikisha kwamba matatizo tuliyokuwa nayo, changamoto tulizokuwa nazo za kisiasa na za kijamii tunatatua pasipo kuvuruga amani ya nchi. Nilikuwa na marafiki kadhaa ambao wao wanakaa maeneo ya Kimara. Baada ya ile Oktoba 29 wote tulisikia kwamba mwendo kasi zilichomwa moto sana. Kwa muda kwa hamna usafiri kule. Mpaka sasa hivi Kimara usafiri haujarudi kwenye hali nzuri. Wale wale wananchi ambao walichoma miundombinu yao imekuja kuathiri wao kwenye swala la usafiri. Imekuja kuwaharibia kwenye uchumi wao wenyewe, kwa sababu muda unaotumia kusafiri pia huo ni uchumi. Jinsi unavyokaa kwenye foleni, hiyo ni pesa ambayo inapungua kwenye uchumi. Sasa leo hii Kimara waliochoma ile miundombinu wanapata tabu vile vile, na wanalilia kwamba serikali sasa irudishe haraka iwezekanavyo yale mabasi ya mwendokasi ili wapate usafiri tena. Sasa hiyo ilikuwa tokeo tu la siku moja au siku mbili, na hali haikuwa mbaya sana. Sasa patia picha hali kama ile iliyotokea ndio ingekuwa the new norm, ndio kawaida ya nchi yetu. Ni nani angefanya shughuli za kiuchumi? Hasa ukiangalia nchi yetu bado inaendelea. Ukiangalia proportion ya wenye ajira rasmi na wasio na ajira rasmi ni 75 kwa 25, kwa maana kwamba walioajiriwa kwenye ajira rasmi ni asilimia 25 tu. Asilimia 75 ya watu wenye ajira ni ajira isiyo rasmi. Maana yake ni nini? Maana yake hawa watu wanategemea kila siku kutoka kuweza kujipatia kipato. Lakini hata wale ambao wameajiriwa kwenye ajira za kudumu, formal sector, hawawezi kukaa muda mrefu bila kufanya kazi. Amani ikipotea nao, kaa wiki mbili wiki tatu bila kufanya kazi, na hao wataathirika, kwa sababu makampuni na biashara ambazo wanafanyia kazi, it means hazitaweza kufanya biashara, it means hazitahitaji wafanyakazi. Sasa basi, inabidi sisi kama Watanzania tutambue kwamba zipo njia za kuweza kutatua matatizo yetu au changamoto zetu za kisiasa na za kijamii bila kupelekea kuunguza nchi, kwa sababu mnapovuruga amani na kuharibu miundombinu, mwisho wa siku wanaoathirika ni wale wananchi wa kawaida. Economic effects za nchi zote siku zote, mtu wa kwanza anaoathirika ni yule mwananchi wa kawaida. Lakini ukiacha hilo, nataka nigusie jambo moja kwamba inatakiwa tuangalie pia kwamba pamoja na kwamba amani inaathiri uchumi, inabidi tuangalie pia kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa economic sabotage. Kuna vita za kiuchumi zinaendelea duniani kati ya mataifa makubwa na kati ya makampuni makubwa ambazo ziko pande tofauti. Afrika sasa imekuwa kama chimbo. Nilikuwa napitia data fulani hapa ambazo zimenifurahisha sana asubuhi. Nilikuwa na share na mdau mmoja. Ukiangalia yale makampuni makubwa duniani zaidi 10, yale top 10 biggest companies in the world, wana market capitalization ya dola trilioni 26.4. Yaani thamani hizo kampuni 10 ni dola trilioni 26.4. Sasa naomba naulize tu mfano kwa ambaye anajua. Kuna ambaye anajua kwamba ukichukua uchumi 10 kubwa zaidi Afrika zina GDP ya kiasi gani? Kuna mtu anafahamu? Kwa kukisia tu. Mtu anaweza kukisia? Hakuna. GDP ya nchi 10 zenye uchumi bora zaidi Afrika ni dola trilioni 1.9. Afrika nzima GDP yetu ni dola trilioni 2.8. Sasa patia picha, bara zima GDP yetu ni trilioni 2.8, ila makampuni makubwa 10 duniani yenyewe ni trilioni 26.4. Kwa hiyo hizi kampuni unakuta hata bajeti za kampuni zao ni kubwa kuliko bajeti za serikali za nchi zetu. Sasa basi, sasa hivi makampuni makubwa ni kitu gani hasa wanagombania? Wanagombania natural resources ambazo kubwa sasa hivi ambazo wanagombania ni mbili. Ni minerals, ni nishati tuseme kubwa zaidi ni minerals. Nataka niseme mbili lakini kubwa ni minerals. Lakini ukiangalia minerals, sasa minerals kuna upande wa hizi tunasema kwamba dhahabu, almasi na nini, lakini kwenye minerals pia kuna vitu kama cobalt, lithium na nini ambazo zinatumika kutengeneza vitu. Cobalt zinatumika kutengeneza Semiconductors. Lithium inatumika kutengeneza betri ambazo zinatumika sasa hivi kwenye magari ya EV na electronic vehicles, magari yasiyotumia mafuta. Kwa hiyo sasa hivi kuna mpambano mkubwa ya mataifa makubwa kupitia makampuni yao kujaribu kupata access ya resources ya Afrika. Sasa kwenye geopolitical world tunachojikuta ni kwamba zile nchi za magharibi na China sasa zinapambana zenyewe kwa wenyewe kupata access ya rasilimali ya Afrika. China alichofanya, alichofanikiwa, China kawekeza sana kwenye miundombinu kwenye nchi za Afrika. Lengo lake kuu ni kucontrol value chain ile yote ya minerals ambazo anachukua Afrika, yaani kuanzia katika kufanyaje, katika kuzimine, kuzichimba, katika kuzichakata, katika kuziongezea thamani na kila kitu. Anataka control ile chain nzima. Sasa China kawai, USA na Europe wamejikuta wamekuwa nyuma kwenye hilo. Sasa hivi na wao wanapambana kupata access hiyo. Ndio maana unakuta mfano Marekani sasa hivi wana project ya Lobito Corridor ambayo inatokea Angola, nani, inatokea Congo mpaka nani, mpaka fukwe ya Angola ili kupata access ya Atlantic Ocean. Hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya minerals zinazotoka Congo wapate access ya kuzipeleka zipite mpaka Angola, alafu waweze kuzivuma na ndo kuzichuma. Na ndio maana sasa hivi unaona nchi kama Marekani iko involved sana kwenye mgogoro wa DRC.
Thomas, dakika 2 nakupa, alafu najua utarudi kuongelea sana.
Namalizia sawa. Ukiangalia National Security Strategy ya Marekani ya 2025 inasema sasa hivi mkakati wao kwa Afrika hawataki tena mahusiano yanayohusu misaada, aid based relationship. Wanataka mahusiano yanayohusu biashara na uwekezaji, commerce and investment. Sijui umenielewa. Kwa na wao kila mmoja anatafuta ni kwa namna gani ambavyo atapata mikataba au makubaliano yaliyo nafuu kwake, wakishindana na hizi nchi zingine, kwa sababu hizi nchi zinazopambana kwenye geopolitics magharibi na ukiangalia huku China, wanajua kabisa makampuni ya taifa moja likicontrol value chain ya hizi minerals ambazo sasa hivi ni muhimu kwenye kuendesha chumi za dunia, kuanzia kwenye magari mpaka kwenye teknolojia, basi inaathiri pia usalama wa mataifa hayo. Kwa hiyo ni lazima pia mambo fulani fulani yanayotokea kwenye nchi yetu tuiangalie kwa muktadha huo kwamba Tanzania sio kisiwa, kuna watu pia wana interest zao ambazo interest zao zinaweza zikawa zisiendane na interest zetu, na hiyo sio kulaumu nchi yoyote, si kwa hapa kusema kwamba tunaonewa na nchi za magharibi au China. Hapana, ni kusema kwamba wenzetu wanaangalia interest za mataifa yao. Ni wakati sasa na sisi kama taifa, hasa sisi wananchi, tutambue interest zetu ni zipi, interest zetu zinazokuwa threatened tutambue na tuhakikishe sisi kama wananchi kwa pamoja, sio jukumu la serikali tu, sisi kama wananchi tuko sambamba na serikali kuhakikisha kwamba tunalinda rasilimali zilizopo na tunahakikisha kwamba mikataba ambayo nchi inaingia ina manufaa kwetu na sio manufaa kwa wale ambao wanakuja tu kwa njia ya kuwekeza kwenye nchi yetu. Kwa hapo kwa sasa hivi naomba niishie hapo, mwenyekiti, nisije nikaendelea sana.
Shukrani sana. Wonderful presentation Thomas, kama kawaida yako. Umetupitisha Thomas ametupitisha kwenye nyumbani yaliyopo, yaliyotokea na ametoa mifano hai ya maeneo ambayo ana jamaa zake. Lakini kubwa la mwanzoni kabisa mnoti ni umezungumzia umuhimu. Ni kweli tuna changamoto za kisiasa, za kijamii, namna gani ya kuzitatua, zitatuliwe katika hali ya amani, katika mazingira ya amani tunaweza tukapata majawabu ya matatizo yetu. Ukatupeleka Thomas global kwenye dunia tuelewa haya yote yanahusiana na yanayotokea duniani, geopolitics. Vizuri sana umeweza kufafanua kwa lugha nyepesi. Unaitwa ushoroba wa Lobito le ushoroba wa Lobito ni Lobito Corridor kwa Kiswahili. Ziara ya mwisho ya Biden, Joe Biden, ya mwisho kabisa ikulu ya Marekani, anaondoka rais wa Marekani, taifa kubwa duniani, anapanda ndege anakwenda Luanda, Angola. Dunia ishtuka, lakini sisi tunatakiwa tufahamu kama wachambuzi kwa nini ziara ya mwisho ya rais wa Marekani anaifanya Angola, Luanda, Angola. Ni kwa sababu ya hichi ambacho Thomas amekisema.
Ushoroba wa Lobito. Ni maslahi ya Marekani katika Kongo, wanahitaji reli, na wakati huo Thomas umetuongeza Wachina wametangulia. Kwa hiyo kuna vita ya dunia ya kiuchumi, lazima tuiangalie. Katika mengine yanayotokea katika nchi zetu hizi za Afrika, kuna kitu kinaitwa internationalization of conflicts. Conflict, migogoro inakuwa ya kimataifa, wanatafuta A na B, kundi A na kundi B. Wale wakubwa nao wanachagua kundi gani walipe resource ili waweze kupata maslahi yao. Baada ya hapo sasa, mimi na ningelipenda kama mwenyekiti tupate sauti ya uzoefu ya mwanamama dada yangu Hadija Khalil. Tafadhali njoo mbele, una uzoefu wa miaka mingi, umemfahamu tangu miaka hiyo kwenye media. Kwa vyovyote vile, wote wanaoshiriki hapa tumesema wana cha kusema, cha kuchangia. Karibu sana Hadija.
Asante. Assalamu alaikum. Habari zenu. Awali ya yote kwanza asante sana kaka Mjengwa. Ni kweli mimi amenifahamu miaka mingi. Niko kwenye tasnia tangu mwaka 1998 ambapo nilikuwa nikitangaza katika kipindi cha watoto Radio One Show. Pia wakati huo huo nilikuwa mwandishi katika gazeti la Daily Mail. Mzee Beda tulikuwa naye The Guardian, nikiwa naandika pia gazeti la Lete Raha na Nipashe, nikiwa nimebezi zaidi kwenye habari za sports and entertainment, ambayo ni michezo, urembo, muziki wa dance na kadhalika. Baadaye nikaja nikawa tena ripota Radio One mkoa wa Pwani, nikawa tena muasisi wa EFM na TVE mkoa wa Pwani, na kwa sasa naripoti Michuzi blog na pia na blog yangu ya Bongo Weekend ambayo niliasisi mwaka 2009. Nashukuru katika experience ya habari mimi nimeshuhudia chaguzi kama nimeshiriki 5 sasa. Maana yake tangu mwaka 2000 ndipo nilipoanza kupiga kura. Mwaka 95 nilishuhudia uchaguzi ambao alikuwepo, kama wengine mtakuwa mnamkumbuka, si wengine mlikuwa wadogo nadhani, hayati Lyatonga Mrema. Ule uchaguzi ulileta sekeseke, lakini wakati nilikuwa sijawa mature zaidi, lakini ikawa kulikuwa kuna mtafaruku ambao haukufikia kama ilivyotokea mwaka huu kwetu. Nirudi kwenye athari tulizozipata kutokana na uchaguzi wa mwaka huu. Awali yote kwanza kuna athari kubwa tulioipata, wengi hatujui kwamba tumeathirika Watanzania wengi kiakili. Na hii imethibitishwa baada ya kuzungumza na madaktari. Niko katika magrupu mbalimbali, akasema unajua kwa Watanzania kutokana na hii athari ya hii uchaguzi na haya matokeo, unajua Watanzania wengi wanaumwa. Nikauliza kama wanaumwa nini? Akasema wengi mjiangalie, hamlali au hampumziki ipasavyo. Ni kweli kile kitu mimi nilikuwa nime experience na muda wangu wa kulala, lakini nikawa naenda mpaka tunajikuta 9, 8, 10 na yani hivyo. Kwa hiyo wengi wakanyosha vidole wakawachangia ile mada. Kwa hiyo serikali pia ina jukumu la kuponya vidonda vya wananchi kutokana na athari kwanza ya kiafya, hasa afya ya akili. Endapo mwananchi atakuwa hana afya ya akili iliyotengemaa, hakuna jambo litakaa sawa. Ni kama hapa sasa hivi wote, kila mtu kutoka majumbani kwake. Afya ya akili inakuja pale unapomwona kuna mwingine hajazoea kuona wanajeshi barabarani ama askari. Mimi ni mtoto niliyekulia Kota, nikiona wanajeshi maaskari wale hawanipi shida, lakini kuna watu kabisa unakaa nao wananchi anakuwa stress, anakuambia bwana unaulizwa ulizwa unafanya nini? Mimi nimeishi Lugalo hapo. Kwa hiyo ile jambo la kupigwa mkono, kuulizwa kufanya nini, muda fulani ingia ndani, ni vitu ambavyo nimekuwa katika mazingira hayo, havinipi shida. Sasa katika hali ya kawaida kwa Mtanzania ambaye amekulia kule Uswahilini pase, kuona yale magwanda, kuona mitutu, kwake tayari afya ya akili haiko sawa. Kingine tulicho ki experience kama kutokana na hii tafaruku, kuna jambo la afya, huduma za kiafya. Kwa nini huduma za kiafya? Kuna mdogo wa rafiki yangu ambaye pia ni mwanahabari, ile tarehe 29, tarehe 30, wao walikuwa wanakaa makazi yale, wanaokaa makazi ya karibu na barabara, wao wameathirika sana kutokana na zile shooting. Yule binti hakupata miscarriage, lakini ilibidi aende akaenda kupata premature na akapata matatizo mengine. Kwa kuwa ni mtu ambaye ni mdogo wa rafiki yangu, na mimi nikawa stressed, lakini kwenda kumhudumia ni ngumu, kwenda hospitali pale Tumbi huwezi kutoka. Boda kutoka kwangu mpaka pale kawaida ni 3,000, lakini ifika mpaka 15,000.
Hali ya uchumi wote tunaijua, kama hapo wote lazima utoke ndio ule. Sasa unaponiambia Hadija nitoke mpaka boda, ananiambia bila 15,000 sikupeleki, ina maana going return ni 30,000, naitoa wapi? Kwa maana hiyo kuna watu wengine wamekufa silent, yani vile vifo vya sio vya kushoot, lakini kutokana na mazingira na hali ilivyokuwa. Wananchi wengi wameathirika, lakini vitu ambavyo hatukuweza kuviandika. Kingine nachotaka kukizungumza, ukitolea hilo, kuna swala la kiuchumi. Tukirudi kwenye swala la uchumi ni kwamba kwa kweli Watanzania ndio yale yalitoka ili ule. Wale kuna wale watu wa mboga mboga, uzuri mimi niko nje ya mji. Wale watu wenye magari yao unashuhudia, unaona lile likenta, lile gari kubwa wanalita sijui mende vitu gani, nyanya zimeoza, haziwezi kuingia. Ina maana pale mpakani tayari pana beria, hawaruhusiwi kuingia. Kwa hiyo walikuwa wanamwaga vitu vyao. Alafu kitu kingine ni kwamba kuna ile sawa, sisi ni waandishi wa habari, kuna kitu ambacho serikali kutokana hatujuani hapa, lakini naomba niliwasilishe, ila naomba mwenyekiti nilinde, kuwe na uhuru wa vyombo vya habari. Unajua unapozima mitandao, ina maana mtu hajui, kwa sababu dunia sasa hivi ni ya mitandao. Sawa, tutaathirika sisi wazee wa kupandisha, lakini kuna wale wananchi wanapata taarifa. Vyombo vya habari kila ukiangalia vilikuwa havisemi kitu. Kwa hiyo sisi pia tunazima wanahabari. Ile taarifa iliyotolewa na IGP saa 12 mwisho kutembea. Mimi nilikuwa overstress, yani kama siku ile nilikuwa ndo naingia leba, kwa sababu mimi niko Kibaha, mtoto wangu yuko mjini. Na namjua huyu kijana hapendi watoto wengi kwanza, na sio watoto wengi, Watanzania wengi ukiwa count. Hata hapo ukiwaambia watu, je, unaangalia, una utaratibu wa kuangalia taarifa za habari? Una utaratibu wa kuangalia chambuzi mbalimbali? Akwambia, mimi simu yangu ndio kila kitu, nishapata linki nimemaliza. Kwa nini nasema hivyo? Nikampigia mtoto wangu na watoto wengine wote nao wajua, jamani, saa 12 mwisho. Nikamwambia hiyo kwa sababu ni mwanafunzi, naambia haya, nani, agiza chakula chako, kaa ndani usitoke. Akawa hanielewi. Nikamwambia rudi, nikamwambia tena tune channel 10, achana na simu. Tune TV, angalia kuna mkanda unapita. Ni kweli kile kitu kilitokea. Sasa ile iliwaathiri watu wengi, na baada ya hapo taarifa zile zikakatwa. Ule mkanda, ile taarifa, saa isitoke taarifa, lakini kwa kuwatendea haki wananchi ilipaswa mkanda ule utembee. Utembee, yes, kwa sababu hapo kuna matukio mengi ambayo yalitokea ambayo. Asante.
Makofi jamani. Asante sana dada yangu Hadija Farid, najua utarudi tena kwa ajili ya kuchangia. Kuna wengi wanaokuja kuongea baada ya kwanza na sasa wa pili. Nilichokipata kutoka kwa dada Hadija ni kweli tumefahamiana muda mrefu. Nimependa uje kutoa uzoefu wako. Umeshuhudia chaguzi wa kwanza 2000. Dada yangu lakini mdogo wangu, kwa maana mimi mwaka 1995 nimepiga kura, lakini uchaguzi wangu wa kwanza mimi kwa faida ya uliokuwa mnani kwa mwaka 1990 nikiwa JKT, kwa maana ndio ule uchaguzi ulikuwa wa mwisho wa kuchagua kati ya wabunge ulikuwa kuna Jembe na chama kimoja. Ulikuwa uchaguzi wa mwisho wa chama kimoja. Beda ananitazama hapa, ndio ulikuwa wa mwisho kwa JKT. Baada hapo ukaja wa 95, kwa hiyo kwa vyama vingi 95 wa kwanza ulikuwa na pilika pilika nyingi kama ulivyosema, hazifanani, wakati mwingine nyakati zilikuwa tofauti, kuna wakati wa kina Mrema wakati huo. Lakini umezungumza, mimi kama mwenyekiti hapa, umezungumzia athari za kiuchumi. Ni kweli uchumi wetu wa Tanzania bila kupepesa macho ni uchumi wa, mimi naita wa kijungujiko. Uchumi wa kijungujiko una maana uchumi wa mtu kutoka unarudi, ndio jiko linawashwa alafu chakula kinapikwa. Sasa unapokuwa kwenye hali ya vurugu, watu hawawezi kufanya shughuli zao, na uchumi wa kijungujiko unawafanya watu wawe na wakati mgumu sana. Sio wote, hata wanaosema wamenunua vyakula kuweka ndani, wengi hawana uwezo huo. Kwa hiyo unaonyesha umuhimu wa amani. Yote yanayotokea yanapaswa yatatuliwe katika hali ya amani, sio hali ya vurugu. Hata siku moja haiwezi ikawa na tija. Kwa hiyo tumepata uzoefu huo na sisi kama wachambuzi tunaliona hilo la muhimu sana, kutunza amani, alafu mengine yote Yanaweza yakatafutiwa majawabu katika hali hizo. Wengi wameathirika kutokana, wengine hata chakula tu. Kwa hiyo tunadhani ni platform muhimu kuyajadili haya. Sasa Said Miraji yeye ana uzoefu wa moja kwa moja, manake hizi ni vurugu za chaguzi katika Afrika na zimetokea Zanzibar huko nyuma. Said Miraji alikuwa mbele kabisa kwenye hiyo hali. Karibu sana Said Miraji. Dakika 10 Said Miraji.
Asante mwenyekiti na washiriki nyote kwa ujumla, kwa mara nyingine tena nawasalimia. Mwenyekiti, naomba labda kwanza ni wajulishe wajumbe. Said Miraji aliyesimama hapa mbele yenu ana miaka 62 ya kuzaliwa. Said Miraji huyu ameshashiriki chaguzi 8 za kupiga kura mwenyewe, 6 hizi za vyama vingi na 2 kabla ya hapo. Na Said Miraji mimi nimewahi kuwa mwalimu wa shule, nimewahi kuwa mwandishi wa habari na nimewahi kuwa mwanasiasa. Na hapo kwenye siasa nimetumia umri wangu mrefu sana, na nimebahatika kupitia nafasi nyingi sana kwa chama kilichokuwa kikiitwa CUF. Nimewahi kuwa mkurugenzi wa vijana wa taifa, mkurugenzi wa haki za binadamu wa taifa, naibu katibu mkuu, katibu wa kamati ya ulinzi na usalama, campaign manager wa uchaguzi mkuu, lakini ndio mwanzilishi wa chama kinachoitwa ADC. Nimewahi kuwa mwenyekiti wa taifa na nimebahatika kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo natumai nikiongea unaweza ukaona kumbe ni mtu ambaye kidogo kwa kiasi fulani tuna uzoefu na haya mambo yetu. Sasa mwenyekiti, nikirudi moja kwa moja kwenye hoja, mimi nataka nizungumze mambo yafuatayo. Mwenyekiti, tunazungumzia juu ya swala la namna gani tunaweza kuidumisha na kuifanya amani yetu iweze kuwa endelevu. Sasa mwenyekiti, najua hapa nazungumza kuna watu wa umri tofauti, jinsia tofauti, imani na itikadi tofauti za kisiasa, za kidini, za makabila, asili zetu. Sisi wa Tanzania, bahati nzuri, ukituchukua kwenye huu ukumbi tu hapa unaweza ukakuta kabila hazipungui 20. Unaweza ukakuta, yani tukikaa tu dakika moja tu basi hapa huwezi kukuta watu 7 wakawa wote kabila moja. Hiyo ndio uzuri wetu sisi wa Tanzania. Sasa mwenyekiti, hofu yangu kwamba huu umoja huu tulionao usije ukatufikisha pahala tukaanza kuogopana kama walivyoogopana Watusi na Wahutu au Wajaluo na Wakikuyu. Mimi ni Mtanzania kuliko wengi hapa. Kwa nini nasema hivyo? Asili yangu mimi ni Mngoni, babangu, lakini mama yangu ni Mpemba. Kwa hivyo mimi Mtanzania kweli kweli, manake niko huku na niko huku. Wengine hapo unaweza ukakuta wako upande mmoja na upande mwingine hawana nani. Lakini watoto wangu niliozaa, bahati nzuri au mbaya, nilibahatika kuoa mwanamke wa Kiarabu. Kwa hivyo watoto wangu ni Miskiri, ala Miskiri. Sasa sijui wale watakuwa Wangoni, watakuwa Wapemba, watakuwa Miskiri. Nimeona nianze hapo, nilikuwa ni mifano hai. Sasa mambo yakivurugika, mnaweza kuja kujikuta kama ilivyokuwa Sovieti, kumbe mume ana faili la mke na mke ana faili la mume, kila mmoja anamripoti mwenzake kwamba huyu au anamshushua mwenzake. Sasa tusije tukafika huko. Sasa mwenyekiti, mimi nina uzoefu wa mambo haya katika siasa za kule Zanzibar. Wakati mimi nilipokuwa mkurugenzi, tulifika hatua ukisimama kwenye ibada, basi wa itikadi ya CCM na itikadi ya CUF mmoja anaondoka, hawezi kuswali na mwenzake. Hatupandi gari pamoja, hatuuziani kwenye maduka, hatuzikani. Na bahati mbaya wale waliokwisha kuoana, unaweza ukaenda ukakuta baba mkwe wako anasema we hakujui wala hajawahi kukuona, wakati yeye ndo alikupa mkono kukuozesha binti yake. Na anasema mimi namjua wapi? Usimkwe huyu, umemuozesha mwanao na wewe ndio umetualika harusi. Anasema hapo zamani, lakini mimi sasa hivi simjui tena, na ana wajukuu huyo.
Sasa amani ikivurugika, huwa tunafika kwenye mazingira ya namna haya. Sasa ili tusifike huko tufanye nini? Mimi nataka nitoe rai kwa serikali. Hatuwezi kuimba umoja, hatuwezi kuimba amani kwa vinywa vyetu tu. Tunatakiwa tutoe ndani ya nyoyo zetu, tuseme kwa vinywa vyetu na tutende kwa matendo yetu. Hapo tutaweza kuwashajiisha vijana wetu wasioelewa athari ya mvurugano, athari ya mtengano, na hao ndio watatuelewa. Lakini mimi mzee wa miaka 60 ninapoanza kutukanana na mzee mwenzangu wa miaka 70, namwambia nini mtoto wa miaka 27? Mimi mzee wa miaka 60 ninapotukanana na mtoto wa miaka 25, naiambia nini jamii? Nani atamuongoza mwenzake? Tunakuwa na ulimwengu hatujui tu ni wa bata au ni wa kuku au ni wa kunguru. Kila mmoja ana masharubu kama vile kambare. Sasa tumekuwa na ajenda zimegawika. Inaonekana kama vile kuna ajenda za watawala na ajenda za wananchi. Watawala wanapambania amani, wananchi wanapambania haki. Baadhi yao, sio wote, lakini inaonekana kwamba iko hivyo. Sasa hatuwezi kufika hapo. Lazima sote tukiimba wimbo tukubali kuuimba wimbo mmoja. Na ili wimbo wetu uwe ni mmoja, kama ulivyotangulia kusema awali mwenyekiti, tuwe na common stand. Tujue sisi kama taifa, nadhani alisema Kibwana, kama taifa tunapambania kitu gani kwa umoja wetu. Sasa haya mambo mwenyekiti yanatokea kwa sababu ya matatizo fulani fulani yanayokuwepo kwenye jamii. Jamii ikijiona ni sehemu ya maendeleo, jamii ikijiona ni sehemu ya rasilimali, jamii ikijiona ni sehemu ya kila jambo linalohusu katika nchi, hiyo jamii itakwenda pamoja. Lakini wakitokea watu wakajiclassify, wakajiona sisi ni tabaka fulani na wale ni tabaka fulani, hilo ni tatizo. Tanzania ya sasa, tukubali tusikubali, imekuwa na matabaka yafuatayo. Imekuwa na matabaka ya wale wanaopata huruma, wanaopata upendeleo au wanaopata labda pengine chochote kile kwa sababu aidha ya kuwa na kipato, aidha ya kuwa karibu na walioko kwenye mamlaka, aidha ya kuwa na ushawishi na kujulikana na mambo mengine. Na wenzangu na mimi, hata kama utakuwa na elimu kiasi gani, uwezo kiasi gani, kuweza kufika pahala kutahitaji ama upate mtu wa kukushika mkono, uwe na godfather, ama utoe rushwa, ama ufanye kitu kingine. Sasa nchi inayotamalaki kwenye rushwa, kwenye ufisadi, kwenye wizi, kwenye wananchi kutokuamini kama rasilimali za nchi zipo kwa ajili ya wao wote, wanaona wengine wanafaidika zaidi kuliko wengine, pengo baina ya walionacho na wasionacho linakuwa tegemea, patazuka chuki, patazuka manunguniko, patazuka watu kupambania vitu, na matokeo yake mwisho wa siku itazusha machafuko, na machafuko yanaweza yakaleta hata mapinduzi. Kwa hivyo ili tuweze kutoka hapo, turudi kwenye misingi. CCM inatawala katika nchi, inafuata itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Katika misingi ya itikadi ya siasa ya ujamaa na kujitegemea ni rasilimali kuu za nchi au rasilimali kuu za uchumi kuwa ni mali ya wananchi. Na rasilimali kuu tulizo nazo kwanza ni ardhi. Halafu kwenye hiyo ardhi ndio tutaweza humo kuja kupata madini, tutapata gesi, tutapata nini, tutapata kila kitu. Hawa hapa bahati nzuri ni middle class, ni wasomi, wachambuzi, waandishi wa habari. Ukiwauliza hawa, wewe kama wewe unafaidika nini na rasilimali za nchi hii? Kwa mfano madini, kwa mfano sijui kitu gani, kwenye mambo ya utalii, kwenye chochote, hawezi kukupa jibu la moja kwa moja anafaidika namna gani. Seuze mwananchi wa kawaida ambaye hakwenda shule, ambaye anahitaji mtu wa kumdadavulia. Sasa watu wanataka kuona thamani ya kile walichonacho. Mwananchi wa Shinyanga alitakiwa afanane fanane na almasi. Mwananchi wa Geita afanane fanane na madini yanayotoka pale Geita, kama ni dhahabu au ni chochote. Leo kuna madini mwenyekiti yanakwenda yanamalizika.
Hatuna sera za mambo ya baadaye kwenye nchi hii. Kwa mfano, watu wa Shinyanga na almasi. Zamani almasi Shinyanga unaiokota juu. Leo almasi Shinyanga ni ya kutafuta. Yamekuwa ni madini adimu. Je, wale waliochangia lile pato la taifa letu kwa kuzalisha yale madini kwenye eneo lao, yatakapomalizika wanafaidika vipi? Sasa nataka niseme, mwenyekiti, umoja haujengwi kwa maneno, umoja unajengwa kwa imani, na imani inajengeka kwa usawa, na usawa unajengeka kwa kuheshimiana. Leo kila mmoja amekuwa anatumia ujanja, wani tunasema ile kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Mtu akipata nafasi ndogo tu anataka aonyeshe kwamba yeye ni nani pale alipo. Sasa lazima tufike pahala serikali ikubali kufanya yafuatayo, mwenyekiti, namalizia. La kwanza, serikali ikubali kuona kama yeye ni serikali ya watu wote, na kila mtu ana haki sawa kwenye jicho la serikali, kwenye mkono wa serikali, kwenye sikio la serikali, kwenye kila kiungo cha serikali. Kila mtu awe na haki sawa. Kila mtu apate anachostahiki kukipata kwa wakati na mahala na kwa kiwango anachopaswa kukipata. Kila mmoja afurahie maamuzi yanayotolewa na serikali. Kila mmoja apate haki kwa kile kinachovunwa na kutumiwa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hatutakuwa na hayo, tutajikuta tuna vyombo vya dola vinavyowatazama wengine ni wapinga maendeleo, wengine ni waleta maendeleo, wengine ni wapinga uhuru, wengine ni waleta uhuru, wengine ni wapinga umoja, wengine ni waleta umoja, ila hali sote tunajenga nchi moja. La mwisho kabisa, mwenyekiti, la mwisho kabisa nataka niseme hivi, Tanzania ni yetu. Lakini leo nataka nikupe mfano mdogo tu. Unajua kwa nini kuna malalamiko mengi kwenye sekta tofauti tofauti? Hivi sasa hivi kuna mjadala unaendelea sana juu ya tatizo la maji hapa Dar es Salaam. Nadhani nyinyi waandishi mnauona eh? Ukiuchunguza ule mjadala, kuna baadhi ya mahala unaambiwa maji yanakosekana, lakini mtu anakwenda kiongozi kwenda kufuatilia, anakuta mbona hakuna tatizo la kupelekea maji kukosekana? Pengine aliyopo tu anafunga koki makusudi. Hivyo hivyo utakuta kwenye elimu, hivyo hivyo utakuta kwenye afya, hivyo hivyo utakuta kwenye kila sekta wapo watu wanaofunga koki. Sikapata mamlaka kufunga koki, na anajua akifunga koki italeta matatizo. Viongozi wetu sio tu wawe makini, watoke kwenye viti na meza, wawe kama alivyokuwa Lowassa, wawe kama alivyokuwa Magufuli, wawe kama alivyokuwa Mwinyi, wasishindwe kuwasimamia na kuwawajibisha watendaji wa umma ili watende haki kwa wananchi na nchi itulie. Asante mwenyekiti.
Shukrani sana Said Miraji. Mimi nimekushukuru, nimepata vitu viwili vitatu. Kwanza umezungumzia kama nchi. Kwanza tunakwenda tunataka nini? Wamemrejea Thomas Kibwana nahusu nchi yenyewe tunaelekea wapi kama taifa, uelewa wa pamoja. Lakini kwenye yale mambo matatu, serikali ya watu wote, lakini la pili ilikuwa inahusiana na keki, kila mmoja. Huu ni mjadala kwa maana ya kuna watakaoona kwamba kila mmoja afurahi. Said Miraji, kweli unaweza kumfanya kila mmoja afurahi? Tunaona sasa hivi sio kila mmoja anafurahi kwa kila mmoja. Dai kubwa hiyo. Siongei kwa kila mmoja, hata kwenye familia zetu tu, kila mmoja kufurahi. Said Miraji, ukifanya jambo nyumbani unaona na mwingine ananunua. Lakini kimsingi tunataka nini kama taifa? Ukamrejea Thomas Kibwana. Seif Rashid, tuna dira 2050, ndio hicho ambacho tumeambiwa kimeshirikisha wote dira 20 ya maendeleo 2050, na ndicho ambacho tumekubaliana makundi yote. Dira inatuambia nini katika hili? Seif Rashid, karibu sana. Ukizingatia na haya ambayo tunataka nini kama taifa, umeipitia dira, Nzuri sana, na kwamba hata kwenye dira sisi tunazungumzia msingi wa yote tunayoyapanga 2050 ni amani. Na ukweli ulipozungumza juu ya dunia inavyotuangalia, tulikuwa hapa ndani ya ukumbi huu mijadala ya mitatu ya mwisho tulikuwa tunazungumzia hii hali ambayo dunia inategemea nini kutoka Tanzania, kwamba iwe ni mfano wa nchi nayo inaokwenda ovyo kabisa. Tumeona vyombo vya habari vya kimataifa. Mimi ni mfuatiliaji. Kuna nchi moja sihitaji jina kwenye diplomasia kama ulivyofanya, hatupiki kwa majina, lakini mwandishi yule wa taifa la Ulaya akawa yuko Arusha. Wakati anatokea, kuna watu walijiandaa na tarehe 9 pia. Kwa hiyo walifunga safari kutoka kwenye chombo kikubwa cha habari katika hiyo nchi ya Ulaya. Naona wanavyofanya wenzetu wanapofunga safari hiyo yenye gharama kubwa, akafika Arusha, anakuwa na habari hizi tatu. Nikamwambia mtu mmoja, umeona habari aliyotumia ni ile ya tatu ya mwisho. Habari ya kwanza lingetokea lilo ambalo angelishuhudia na angepeleka siku hiyo hiyo, ilikuwa anaripoti siku hiyo, ni kwamba kuna mapinduzi, dola imeanguka, habari kubwa. Ya pili ni habari ya machafuko, watu wengi wamepoteza maisha, moto unawaka, ni habari kubwa kwa watumiaji wa habari kwa hizo nchi. Zikakosekana habari mbili za mwanzo, ya kwanza na ya pili. Yule bwana akaja kwenye habari ya tatu, typical. Nikaiona habari ya tatu aliyokuja nayo, anafanya kuhariri tu. Askari kila mahali, hakuna kinachoendelea, biashara hakuna, watu hawawezi kufanya shughuli zao. Na mimi nilipokaa hapo hotelini wamepunguza bei kwa 60%, hakuna wateja. Sasa kama unapunguziwa 60%, usipeleke habari njema kwamba njoo Arusha unapata hoteli kwa zaidi ya nusu price. Nataka kusema namna gani dunia inatamani walaji wa habari wa kwao wapate aina gani ya habari. Hilo nalo sisi kama wachambuzi bloggers tuwe makini. Ni rahisi sana kuingia kwenye kuicheza ngoma hiyo ya watu ambao wanatamani moto wake. Kubwa kabisa ni ya kwetu sisi, hakuna mwingine yote anaipenda Tanzania zaidi ya sisi wenyewe. Hilo lazima tuwe tunalifikiria. Sasa basi, kama mwenyekiti, katika mikutano yetu, mikusanyiko yetu ya mitatu ya mwisho, kuna watu walikuwepo hapa, Gen Z hawa wa vijana, tuliongea haya. Nini reflection yenu? One of you, madam, please, what is your reflection? Mnatafakari nini? Tulikuwepo hapa, ulishiriki, alafu kilichotokea na tunajadili sasa tunafanyaje kuimarisha na kuiendeleza amani yetu iwe endelevu, sustainable peace. Please, your name and jina lako ni nani, kutoka wapi?
Habari, naitwa Jennifer Mujarubi, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Katika mjadala wetu wa leo ambao tunauangazia kwamba athari za kiuchumi zinazotokana na vurugu za uchaguzi Afrika. Mimi hapa hivi kidogo nina yaani ni kama hoja, sio hoja, ni swali, lakini tusikilize. Kwa kama ni mara nyingi tu zimekuwa zikitokea kesi za kufanana na ni kesi ambazo almost Afrika nzima zimekuwa zikitokea, ni kwa nini zimekuwa zikijirudia na inaonekana kama nyuma ya haya machafuko kuna watu ambao wananufaika, na nini ambacho tunapaswa kukifanya ili kuhakikisha kwamba tunaondoa haya machafuko au tunapunguza kwa kiasi fulani? Asante.
Shukran sana Inzi. Na mwenzako pia madam, please. Uje na wewe ufanye ulikuwepo. Sisi mimi ndo mwenyekiti nilikuwepo hapa. Karibu. Unasema? Unataka kuweka vizuri hoja zako, utakuja baadaye. Ushuka sana. Karibu. Bwana naye alikuwepo. Dakika 2 tunakupa. Tulikuwa hapo kwenye vikao kama vitatu tunazungumzia dialogue, umuhimu wa majadiliano, umuhimu wa amani. Alafu leo tunakutana tena baada ya yote ya kutokea. Dakika 2 nakupa.
Ndio, asante. Naitwa Matias Sixtus Saleo, ni mwanafunzi wa diplomasia. Nasoma kozi ya International Relations and Diplomacy. Mimi hapa naomba niangazie ki international.
Kutokana na nchi yetu ilivyo. Nchi yetu ina reflect Afrika, maana nayo ni Afrika, si ndio? Serikali ina wajibu na inatakiwa iangalie masuala ya kidiplomasia. Kuna taarifa ukipita mitandaoni, wananchi hawaelewi diplomasia ni nini, na kuna taarifa za kidiplomasia zinapotosha wananchi. Kuna wachambuzi wengi ambao wanachambua Tanzania kidiplomasia ila kitofauti. Naweza nikazungumzia kuna swala la wanasema nchi yenye rasilimali ni laana. Kidiplomasia nadhani unaweza kaelewa kwa nini nasema hivyo. Sasa hii uchonganishi wa hivi umeshawekwa Tanzania jinsi ilivyokuwa Kongo, kwamba rasilimali zetu ndio zinatupelekea tunafikia situation hii, na naweza kusemea kwa serikali yangu idili sana na watu kuzungumzia diplomasia ya nchi yao, kutokana na wananchi sisi tumeshindwa kuzungumzia diplomasia ya nchi yetu sisi kama sisi. Tumedili kugombana na wasanii. Tumetoka juzi kugombana na D9. Sasa hivi jopo lote la wananchi tuko na wasanii. Tulikopo na waandishi wa habari, sasa hivi tuko na wasanii. Tunapambana na wasanii. Huyu anaomba msamaha, huyu haombi msamaha. Ndio? Mwisho wa siku hii nchi ina sekta nyingi sana. Sekta za habari, sekta ya michezo, sekta ya siasa. Zote ndo zinakamilisha kuwa ni nchi. Si ndio? Sasa serikali kwa nini kwa sekta hizo idili na sekta moja moja kuelimisha jamii kupata taarifa halali, na jamii nayo ikiuliza swali lijibiwe. Taarifa yoyote itakayoletwa kama sio taarifa halali ikosolewe. Na nakumbuka mjadala uliopita wa mwisho niliohudhuria, kuna kiongozi mmoja aliyechangia mada na kusema kuna wakati wa kufanya maridhiano kabla ya tendo, baada ya tendo na wakati wa tendo. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa tendo na ni baada ya tendo. Sasa tufanye sisi kama nchi, kama mfano wa Afrika, tuzingatie kanuni za kufanya mahojiano au kusuluhisha kwa kanuni zile za baada ya tendo. Asante.
Piga makofi kule. Shukrani sana kijana. Sasa basi, mimi kama mwenyekiti nilichokipata, umefanya reflection nzuri kuangalia diplomasia na yepi ambayo tunahangaika nayo wakati dunia sasa hivi iko wapi. Sisi tunahangaika na vitu ambavyo si vya msingi sana, lakini tuna mambo, sekta nyingi za nchi zinahitaji kujadiliwa mambo yake ili tuweze kusonga mbele kama taifa, na hiyo pia ni diplomasia. Tunazungumzia economic diplomacy. Haya ni mambo makubwa ambayo tunatakiwa tuyaanze kuyaangalia. Mwalimu mkuu kule, mwalimu mkuu yupo hapa, ni mmoja wa wachambuzi tuko naye hapa. Haya mambo ya vijana, fikra huko mashuleni, na wewe pia somea diplomasia, sasa ni mwalimu mkuu. Tafadhali nakupa dakika 5, na umekuwepo kwenye mijadala yetu, toa mchango wako, karibu. Dakika 5, jina lako, lakini najua ni mwalimu mwenzangu na ni mwalimu mkuu. Karibu sana.
Habari za mchana. Mimi sio mwalimu mkuu, samahani. Mimi ni mwalimu tu wa kawaida, lakini pia nimepita chuo cha diplomasia, lakini pia nimepita sehemu nyingi. Ni kweli nimeweza kuhudhuria katika mijadala mingi na naendelea kujifunza, kama pia ni sehemu ya kujifunza kutokana na kazi ambayo pia naifanya. Nikifuatilia kuhusu namna ambavyo vijana, ambavyo nafasi ya vijana, kwamba vijana sasa hivi wana mwamko mkubwa sana. Wana mwamko mkubwa na wana uwezo wa kutoa hoja, kwa sababu sasa hivi wanafuatilia mambo na wana uwezo kutokana na namna ambavyo mabadiliko ya sayansi na teknolojia yalivyo, na mara nyingi wamekuwa wakifuatilia zaidi sasa hivi kwenye mitandao, na kama tumeona mwenzetu kijana mwenzetu ambaye ameweza kutoa, amezungumzia kwenye diplomasia, lakini pia amejikita pia kwenye media, kwa maana huko ndio kuna taarifa nyingi ambazo pia zinapatikana na wanakufuatilia.
Na kwa hiyo kwa changamoto nyingine, kwa maana kwamba naweza nikasema kwamba tuwape nafasi vijana, kwa maana kwamba tuwasikilize maoni yao, kwa maana kwamba sio kwamba hawana chochote cha kuzungumza, wanayo, kwa sababu wao ndio wafuatiliaji wakubwa sana na wana nafasi kubwa sana ya kufuatilia na wana uwezo pia kutoa changamoto kubwa sana. Na nishukuru pia kwamba serikali sasa hivi imeanzisha Wizara ya Vijana ambayo Mheshimiwa Nanauka Joel amekuwa pia akiendelea kupita kukusanya maoni mbalimbali. Hii inatuonyesha kabisa kwamba vijana bado wana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo kwa kupitia wizara hiyo pamoja na majukwaa kama haya ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mjengwa, kwamba wana uwezo wa kutoa taarifa au wanaweza kutoa michango mbalimbali kwa sababu mwamko na uwezo wana. Asante.
Shukrani sana mwalimu. Asi ukitajwa kuwa mwalimu mkuu unawezekana unaelekea huko. Chukulie tu positive. Sasa basi katika kusanyiko hili pia tunao watu aina mbalimbali, kwa maana taaluma mbalimbali, na mimi najaribu kama mwenyekiti kuwapa nafasi hiyo. Tunaye kaka yangu hapa Beda Msimbe atakuwa na ya kusema. Ningelipenda utanguliwe Beda Msimbe ili uweze sasa kujibu kile anachokisema huyu ninayemwita hapa, kwa sababu yeye anatokea kwenye academic pia, ni mhadhiri, ni mwalimu Dr. Francis Daudi, atupe ile perspective ya kihistoria hapa tulipo na kwenye kujibu swali letu hili la tunafanyaje kuimarisha amani yetu iliyopo na ili iwe endelevu kwa ustawi wa nchi kiuchumi na kijamii. Karibu sana.
Wengi wetu hapa tumesoma historia, si ndio? Unaweza kuwa ulisoma shule ya msingi, sekondari na vitu vya namna hiyo. Taaluma ya historia katika masuala yanayohusiana na migogoro au fujo zinazotokana na baada ya uchaguzi linatufundisha mambo makubwa matatu. Tafakuri yangu ni katika masuala matatu makubwa. Jambo la kwanza, historia inatufundisha kwamba vurugu, fujo zinazoibuka mara baada ya au wakati wa uchaguzi ni njia ya mkato inayotumiwa na watu waoga. Historia inatukumbusha hicho kipindi chote hivyo, ni njia ya mkato. Jambo la pili, historia inatufundisha kwamba vurugu zinazotokana na uchaguzi zimekuwa hazitoi suluhisho ambalo ni kwa lugha ya Kiingereza wanasema sustainable, na nimeona watu wa diplomasia hapa watatusaidia vizuri. Haitoi matokeo ambayo ni sustainable. Jambo la mwisho ambalo historia inatufundisha juu ya migogoro inayotokana au fujo na vurugu zinazotokana wakati wa uchaguzi ni kwamba njia ambayo ilipaswa kutumika mwanzo huwa inatumika mwishoni, ambayo ni njia ya maridhiano na majadiliano. Na nimekuwa nikifuatilia jukwaa la wachambuzi, nimeona mmefanya majadiliano mengi sana juu ya masuala ya maridhiano, masuala ya national dialogues na watu kukaa pamoja na kujadiliana badala ya kunyanyua silaha au kushambulia au kuharibiana au kutukanana na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa baada ya kujaribu kusoma hizi tunazoziita post election violence kwenye nchi nyingi za Afrika, ni kwamba zimekuwa zina athari kubwa sana kwa nchi husika, na athari zake ni kwamba tukio linaweza likawa ni tukio la siku 2 au siku 3, lakini athari zake zimekuwa zikidumu kwa miaka 15, wanasema angalau miaka 15. Kwa hiyo kwa mfano kwa sababu mwenyekiti umesema tusitaje sana nchi, lakini niombe kwa manufaa ya wanajukwaa nitaje na figa ili tuweze kuona ni kitu gani ambacho kinatokea. Labda nieleze, tunakumbuka vurugu zilizotokea Nigeria, hasa kwenye jimbo la Kaduna mwaka 2019. Wakati wa fujo zile, moja kati ya athari kubwa ya kiuchumi, ambao moja kati ya mjadala wetu tunaangalia athari za kiuchumi zinazotokana na vurugu za uchaguzi Afrika.
Ni kwamba lile pato, asilimia ya pato la watu wa vijijini katika jimbo la Kaduna lilishuka mpaka kufikia asilimia 13.6. Na wanasema kiwango cha umasikini kilichotokana na fujo zile bado kinaendelea mpaka wakati huu. Ni kwamba tunajua vurugu zozote ambazo zinazotokea, athari ya kwanza ni kuzuia au kusababisha watu washindwe kufanya shughuli za uzalishaji mali. Lakini athari ya pili ni kwamba kunatokea vifo, kunatokea majeruhi. Kunapotokea kifo kwa mfano cha mtu ambaye tunamuita breadwinner, au kwenye familia tunasema yule ambaye ndio anafanya kazi za kiuchumi kuisaidia familia iendelee mbele, maana yake ile familia au ile jamii inazidi kuzama kwenye janga la umasikini. Lakini nichukue mfano mwingine ambao sisi vijana wengi, sisi umri wangu tunaufahamu vizuri, fujo zilizotokea Kenya 2017. Pato la watu au wa Kenya lilishuka kwa asilimia 23, na wataalamu wa uchumi wanasema kwamba hawajawahi kurecover kutoka katika changamoto zile zilizotokea 2017. Ni kwamba ninachotaka kusema ni kwamba sio kwamba nchi haijaendelea, hapana, lakini watu waliotumbukia zaidi kwenye umaskini wameshindwa kujinasua kutokana na athari za vurugu ambazo zilitokea. Sasa labda tufanye tafakuri fupi ya yaliyotokea hapa nyumbani. Sijajua wenzangu waliotangulia kuzungumza kama wametrace athari kubwa za kiuchumi ambazo zimetokea kwa nchi yetu ya Tanzania pamoja na eneo lote la Afrika Mashariki. Kwa ambao hamfahamu ni kwamba Tanzania ndio lango kuu la biashara kwa nchi ambazo zinatuzunguka, nchi kama Uganda, nchi kama Burundi, nchi kama Rwanda na Kongo na Zambia pia na Malawi. Asilimia 95 ya biashara yote inayofanyika katika nchi hizo inategemea Tanzania. Na fujo zilizotokea tarehe 29 zimeathiri usambazaji wa bidhaa kwa asilimia 60, ulishusha usambazaji wa bidhaa kwa asilimia 60. Sasa swali moja ambalo la msingi sana la kujiuliza, tulete katika lugha ya kawaida. Mimi nimefanya economic history, historia ya uchumi. Unaweza ukaona asilimia 60 sio mbaya sana, kuna asilimia 40 imebaki. Lakini nchi kama Tanzania ambayo inategemea zaidi bandari, ni kwamba kile kipato ambacho sisi tungepata kwa kutoa mizigo, natamani kutumia lugha ya Kiingereza kwa sababu tunatafsiri matini kutoka lugha ya Kiingereza kuja kwenye Kiswahili na tunaelewa wote changamoto yake. Mapato yale ndio yale ambayo tunayatumia kujenga barabara, kwenye huduma za afya, tukitaka mashule, uboreshaji wa huduma zote ambazo tunazifahamu za kijamii. Lakini kuna chama kinaitwa, sasa sijui, kinaitwa Tour Guiders Association. Wamefanya utafiti wa athari za vurugu zilizotokea tarehe 29 na siku zilizofuatia kwenye utalii. Utafiti huo unasema kwamba nchi ya Tanzania imepoteza takriban dola milioni 25 ndani ya wiki moja. Sasa sijajua, ningeweza kubadilisha kwenye pesa za Tanzania tungeona hiyo figa ilivyokuwa ni kubwa sana. Lakini mimi nilivyoangalia kwa zile pesa dola milioni 25, mwenyekiti, inatoshea kujenga vituo vya afya 25, shule nzuri kabisa 25, inatoshea kujenga visima ambavyo vinahitajika huko vijijini kwenye maeneo yenye ukame, visima takriban 50. Kwa hizi pesa tu nilikuwa najaribu ku calculate kwenye dola. Kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambayo ni athari nyingine ambayo imetokea wakati huu, na hii imetajwa pia na Na TRA, iko kwenye taarifa za wazi kabisa. TRA wamesema kwamba wana kawaida kuwa na makusanyo, tunafahamu hilo. Mapato yalishuka kwa 40%. 40%. Sasa utaniona nazungumzia sana mapato, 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 sizungumzii vifo, kwa sababu vifo pia ni athari ya kiuchumi, ni athari ya kiuchumi. Na kuna mifano mingi sana ya namna ambavyo watu waliokufa katika familia wamesababisha changamoto kubwa ya kiuchumi katika familia, watu waliokuwa wanategemewa. Na it's very unfortunate kwamba vifo vilivyotokea vimewakumba vijana zaidi ndio waliotoka kwenye fujo zile. Sasa mtanisamea watu wazima, tuna msemo wetu ule tunasema kwamba mtu mzima akifariki maktaba imefanyaje? Imeungua. Lakini wanasema ukitaka kujua kwamba wewe ni mfugaji wa kuku yuko wapi? Mfugaji wa kuku. Ehe, ukitaka kujua kwamba wewe utaendelea kuwa mfugaji bora ni kadri unavyokuwa na vifaranga wengi zaidi, si ndio mfugaji? Sasa ukiona vijana ndio walioathirika zaidi wakati wa fujo hizo, unaelewa wazi kwamba nchi yetu kwa kipindi kirefu sana tutakuwa tumeingia kwenye doa kubwa sana, kwa sababu ni watu ambao tulitarajia waje kutoa huduma kama ni za usafirishaji, waje watusaidie kama ni mahospitali wawe madaktari, waje watusaidie vyuoni kama kina Dr. Francis wakafundishe na vitu vya namna hiyo. Watu hao hawapo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hizi vurugu. Mwenyekiti, kwa kuhitimisha, naomba niseme mambo machache tu ambayo nime note down hapa. Watu wengi wanafikiri kwamba nchi jirani, na sizitaji, kwamba wenzetu walichochea zaidi ili ionekane kwamba huku kwetu hapakaliki panawaka moto. Lakini wakati wa fujo hizi, athari hizo pia na wenyewe wamezionja. Ni kwamba katika East Africa Bloc, pato lililopotea, unajua kwa sababu nchi yetu ni nchi kubwa na ni nchi ambayo inafanya pia export ya mazao, na kwa zaidi ya 65% ya mazao ambayo au wenzetu wanayapokea yanatoka kwetu sisi. Na wakati ule yalipotokea haya ya kutokea, ni kwamba ile biashara haikufanyika. Lakini si hivyo tu, sisi tuna utaratibu. Mfano mmoja ni kwa watu walioishi Ulaya, tunafahamu watalii wanaotoka Ulaya huwa hawaji kwenye nchi moja tu na kurudi, huwa wanataka kurotate katika nchi zote za East Africa. I mean, kama anataka aende nchi fulani akaone mlima fulani, aende sehemu fulani aone mbuga fulani, na kuna muamo wa wanyama na vitu vya namna hiyo. Sasa nchi za Afrika Mashariki, yani East African Bloc, imeathirika kwa sababu kwa siku moja wakati wa zile vurugu zinatokea hapa Tanzania, zilikuwa zinapoteza kwa kila siku dola milioni 15 kwa kila siku, na ile iliendelea kwa siku 14. Kwa hiyo mwenyekiti, unaweza ukafurahia nyumba ya jirani ikiwa inawaka moto, lakini ikishamalizika ule moto kama ukwenda kuuzima utahamia pia kwako, kwa hiyo athari utazipata. Mwenyekiti, nihitimishe kwa hii ambayo nilichokuwa nataka kusema ni kwamba tafakari yangu ni kwa nini tumefika hapa, kwa sababu tunaweza tukaongea sana athari nyingi na kila kitu, lakini ni kwa nini tumefika hapa. Tafakuri yangu ya kwanza ni kwamba kuna kitu hakijafanyika kwenye ngazi ya familia. Nikisema ngazi ya familia kwa sababu hao wote waliochochea maandamano, walioshiriki maandamano, waliochochea fujo, waliofanya chochote kilichosababisha kitokee kilichotokea, wametoka kwenye familia. Wametoka kwenye familia. Kwa hiyo mwenyekiti na wanajukwaa, kati ya vitu ambavyo ni lazima tutafakari sasa, hasa sisi vijana, ni namna bora ambavyo tutajenga familia ambazo mawazo yatakuwa sio uharibifu ili usikilizwe. Najua kuna watoto wadogo wanapata tantrum. Najua tantrum kwa vijana wenzangu. Yaani katoto kanakatazwa usichukue pipi, kanaanza kurusha mawe. Hatujawahi kuona video za namna hiyo. Mtoto anakasirika, mtoto wa miaka 3 tu hivi Anaweza kupandwa na hasira akapata tantrum, akavunja TV, akafanya hivi au akabamiza mlango akaingia ndani. Nafikiri tumeshai kuona ile inaitwa tantrum. Eh? Eh? Eh. Ewa. Sasa najua tulikuwa tunafikiria uchumi peke yake. Reflection inatakiwa ianzie kwenye ngazi ya familia. Na ni kwa bahati mbaya sana watoto ambao tumelelewa, sisi ambao tumelelewa wengi millennials pamoja na Gen Z, tuliolelewa miaka ya 2000, wazazi walikuwa busy kutafuta uchumi na wengi wetu tulilelewa na mahouse girl. Kwa hiyo una develop tabia za ajabu ajabu, hakuna mtu wa kushughulika na wewe. Niwaombe sana vijana wenzangu, turudi tufanye kazi ya malezi, kwa sababu ukimwona mtu ameshika moto anaingia kwenye gari la mtu kwenda kulichoma, mimi swali ambalo nilikuwa najiuliza, jamaa pale wakati anaingia kulichoma gari la mtu alikuwa anafikiria kitu gani? Yaani ingekuwa ni mali ya baba yake, mtu mwingine anaingia anaenda kuichoma, au tuseme duka la kaka yako ambaye anasomesha wadogo zako kule Kigurunyembe au kule Nakapanya au kule sijui wapi, ungeweza kuvumilia kuona mtu anachoma duka la kaka yako au anavunja, anaiba, anafanya vitu vya namna hiyo? Kuna kazi ambayo lazima tuifanye kwenye malezi. Lakini malezi haya sio kwa watoto wadogo tu, bado tunawapa kazi tena wazee, mtulee vizuri, kwa sababu kuharibu, yani saikolojia ya uharibifu haijawahi kutatua tatizo. Hata ukiona mtu na mke wake nyumbani wanagombana mpaka wanafikia sijui wanarushiana ngumi, unajua kuna shida kubwa sana. Uharibifu haujawahi kutatua tatizo. Jambo la pili, amezungumza mwenzangu, kusikiliza na kusikilizana. Mimi nimesoma psychohistory. Kati ya matatizo ambayo watu huwa yanawapata, umeshawahi kuona mtu akigombana anapaza sauti zaidi? Ni kwa nini? Ni kwa sababu anataka kile anachokisema yeye ndo kisikilizwe. Sasa tujenge utamaduni wa kusikiliza na kusikilizana. Lakini pia mwenzetu mmoja ameshasema swala la kulebo, kwamba kwa sababu anaongea Dr. Francis basi atakuwa yuko hivi, akisema hivi atakuwa yuko hivi. Nataka kusema hivyo, tusikilizane na tukubali kwamba kuna nyakati ni lazima tukubaliane kutofautiana. Tukubaliane kutofautiana. Na mtu akitofautiana na wewe katika hoja au katika mawazo, haimaanishi anakuwa adui yako. Hey, na hiyo ndio maturity, kwamba una uwezo ukasikia kile usichotaka kukisikia na ukavumilia. Mwalimu Nyerere ameandika kwenye Tujisahihishe. Jambo la tatu, nimerudi tena kwenye Tujisahihishe, unafsi. Unafsi. Unafsi ni ubinafsi. Unaona tatizo linatokea, unaliacha tu, linaendelea kuwa kubwa, linaendelea kuwa kubwa, na linaungana na ile kusikiliza na kusikilizana. Kwa sababu Dr. Francis labda ni mfupi, unaanza kumjaji hoja yake kwa sababu ya ufupi wake, au kwa sababu haoni mbali, unamjaji kwa namna alivyokuwa, badala ya kujaji au kujadili hoja ambayo ameileta. Tusiwe binafsi. Lakini huu ni wito pia kwa viongozi wetu, wasiwe wa binafsi. Tumesikia narratives nyingi sana watu wakizungumza kwamba viongozi fulani walikuwa targeted na vitu vya namna hiyo. Ni lazima tukubaliane kwamba ni lazima tufike kwenye hatua ambayo watu wanabaki na imani na uongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine ambalo mimi nafikiri ni muhimu sana ni utatuzi wa matatizo kabla hayajafika mbali sana. Wanasema kwa mfano, ukiwa na kidonda ukakiacha kinakuwa kidonda ndugu, na kidonda ndugu kikiendelea kinakuwa kansa, na kama kilikuwa kidonda kidogo kwenye mguu, maana yake baadaye itabidi ukatwe mguu, badala ya labda ungeweka plasta ungekuwa umepona. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jambo la mwisho ni hili ambalo sisi tunalifanya hapa. Mimi niwapongeze kila mmoja ametoka alipotoka, amekuja hapa kusikiliza mawazo ya wengine na yeye kutoa mawazo yake. Lengo ni kujenga. Lengo ni kujenga. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, utanisamehe nikisema mheshimiwa wakati mwingine, kwa sababu tunaamini mwenyekiti ni mheshimiwa tu na wanajukwaa. Utamaduni wa kujadiliana ni utamaduni muhimu sana, kwa sababu watu wengi ambao wanaingia kwenye matatizo mengi na wanaoshiriki katika vitu ambavyo vinachochea sana, wengine wanashiriki kwa kuto kujua. Kwa mfano, tumeona propaganda za mwenzetu mmoja ameeleza za magharibi, namna zinavyochochea vurugu kwa siku karibia 14. Kila siku anaamka asubuhi anaweka picha hii, vurugu zilizotokea, kesho picha hii, kesho kutwa picha hii. Kaka zangu na dada zangu, nchi hii ndio ya kwetu, sisi hatuna kwingine kwa kwenda. Wakishamalizana na sisi wanatuacha kama tulivyo. Mimi nitoe mfano, tumeiona Libya. Gaddafi alipakwa rangi ya udikteta. Libya yamebaki magofu. Tumeona Sudan, pamoja na matatizo yote yaliyokuwepo wakati wa al-Bashir, Sudani ya Bashir na hii ya sasa hivi huwezi kufananisha. Sijui nitoe mfano gani mwingine. Nafikiri mifano iko mingi sana. Walinzi wa kwanza wa nchi hii ni sisi wenyewe, na kama kuna tatizo lolote tulimalize ndani. Mwenyekiti, wakati mimi naoa, babangu aliniambia hivi, hata ukasirike vipi usimfokee mke wako mbele za watu. Hata ukasirike vipi, ingia naye chumbani, mkamalizane chumbani, mkitoka kule wote mnatabasamu. Usimuonyeshe mtu yoyote kama mnagombana. Lakini wazee si mnafahamu, kwani hatugombani? Tunagombana kila siku. Usimfokee wala kumnyoshea mkono mke wako hata siku moja mbele za watu. Usimfokee wala kumnyoshea mkono wako mtoto wako mbele za watu. Nachotaka kusema nini? Matatizo ya Watanzania yatatatuliwa na Watanzania. Hatuwezi kutegemea kutoka hapa kama wengine kupelekwa kule magharibi, ukawekwa huku watu wakaanza kuangalia rangi ya suti uliyoivaa, na mwingine akawekwa huku na rangi aliyoivaa ya suti, mnaanza kuchambuliwa. Ni kujidhalilisha kwa taifa ambalo limefikisha miaka 64 ya uhuru wake, kwenda kuomba watu wa nje waje kutusaidia kutatua matatizo yetu hapa nje, hapa ndani, ni kitu ambacho hakiwezekani, na tusikubali kufika huko. Mwenyekiti, kama nitakuwa na jambo lingine nitaomba tena niongee kwa sababu dakika ni 10 tu. Asanteni sana.
Shukrani sana Dr. Francis Daudi, mwanahistoria wa kiuchumi, umetupitisha kwenye mambo ya msingi. Umenikumbusha Shaaban Robert, mwanafasihi yule, katika haya mwisho ulikuwa ukiongea juu ya kwetu hapa nyumbani. Shaaban Robert yeye kabla ya uhuru aliandika kwenye shairi lake kwenye moja ya majarida hapa nyumbani Tanganyika, akasema wakati tunaendelea na harakati za kudai uhuru wetu, isifike mahala, yani leo tunazungumzia miaka 90 iliyopita, aliona alikuwa mbele ya wakati wake, akasema isifike mahala Watanganyika baada ya uhuru wakoloni wakarudi tena, shairi hilo, wakatukuta tunapigana njiani, barabarani mchana, tumbo wazi. Shaaban Robert aliona hatari iliyokuwepo kwamba hawa wanaweza wakakosa ustaarabu wakapigana mchana wa jua kali, huko tusifike. Leo wote tumepatwa na baridi. Nilichokipenda binafsi kama mwenyekiti, jamii ya Watanzania imeonyesha kwamba ule sio Utanzania, na wengi wanasema hatujazoea, na mimi nawaambia hii hali haizoeleki. Ni jambo ambalo baya sana. Sasa Dr. Francis Daudi, katika ulioyapitia, mimi nimeona hili la Kaduna miaka 15, ile athari zake. Mimi na Beda Msimbe kakaangu Yusuf Badi hapa tulikuwepo wakati wa vita za Kagera, vinavyotangazwa, vinavyopiganwa na taarifa tulikuwa tunazipata Na mpaka vilipoisha karibu mwaka na nusu. Nilikuwepo mimi Uwanja wa Taifa mwaka 79, si Deda ulikuwepo pale wakati Mwalimu anatangaza kumalizika kwa vita na kuwakaribisha mashujaa wetu National Stadium, na ndege yetu ilianguka. Ile siku mimi nilikuwa miaka 11, nikaa namsikiliza Mwalimu anasema miezi 18 tufunge mikanda. Mwalimu alitumia retoriki ya akili sana, hakutaja hata miaka, mwaka mmoja na nusu, miezi 18. Nasikika kama ni miezi tu, lakini ulikuwa ni mwaka mmoja na nusu. Haikuwa mwaka mmoja na nusu, tunaweza tukasema miaka 18 na zaidi, athari zake za vita ile ya mwaka na nusu. Kiuchumi tuliokuwepo tunakuwa wakati huo tunajua hali za kiuchumi zilikuwa mbaya sana. Dr. Francis Daudi umezungumzia 60% ya uchumi kuathirika. Mimi mtoto wangu namjua, wa kwanza alikuwa kazini Lusaka, akaniambia, baba, watu wa Zambia wanaiombea Tanzania katika ile wiki, wanaiombea Tanzania irudi katika hali ya utulivu. Anaambia mtoto wangu wa kumzaa, nimekutana na Wazambia kwenye mkutano, wanasema tunaombea Tanzania irudi katika hali ya kawaida. Kwa nini? Ni kwa sababu hali za uchumi Zambia ghafla tu zimekuwa juu, bei zimepanda, cornflakes, vyakula vinapanda. Amekutana na watu wenye kampuni zao, wanasema tunashindwa kuagiza bidhaa, meli haziwezi, tunabidi zibadilishe ruti, zisitie nanga Dar es Salaam. Kwa hiyo hatusafirishi vitu kutoka Dar es Salaam kuja Lusaka. Kwa hiyo bei zimepanda. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia ile la lango kuu. Tunasahau kwamba kuna nchi jirani ikiwemo Malawi na nyinginezo, Uganda, pengine Rwanda, wanaathirika sana na sisi tukiwa kwenye hali ya machafuko. Tunajifikiria sisi, lakini kuna watu huko wanakuwa na hali ngumu zaidi, na sisi imetuathiri sana. Kwa hiyo yote yanatupeleka kwenye conclusion, hitimisho la kwamba kwa namna yote ile litafutwe namna ya kutatua changamoto zetu kwenye hali ya mazingira ya amani. Na wakati mwingine unashangaa kuona watu wanashangilia kuathirika kiuchumi. Ni kama watu wale wanakosa ule ubinadamu kwamba wana ndugu zao wana hali ngumu, pengine wako mbali, lakini wanaona ni jambo zuri tu, uikomoi tu, na watu wa kawaida ambao uchumi wao ni wa kijungujiko tuliozungumzia. La pili kubwa nimelipata kutoka kwako Dr. Francis Daudi ni familia. Naanzia kwenye familia. Hiki kizazi ulichokitaja ni kweli, wakati mwingine unashangaa. Kuna siku nilikaa na kijana nikamwambia, hebu nieleze wewe unajionaje wewe, alafu jamii inakuonaje? Wewe unajiona wewe na jamii unataka ikuonaje? Nikasema huyu mimi simjui, ni Mtanzania kweli? Anavyojiona yeye na jamii inavyomuona. Zoezi hili fanyeni kwa watoto wenu nyinyi ambao mna familia. Muulize mtoto wako tu, wewe unajionaje? Unataka jamii ikuonaje? Unaweza kupata majibu kasema huyu ni mtoto wangu. Dr. Francis umezungumzia kitu ambacho cha familia. Nilikuwa kwenye graduation, mahafali ya chuo cha maendeleo hivi karibuni. Nilibaki na tafakuri kubwa sana. Vijana wale wakati wana wasanii wao wanaimba, msanii mmoja aliyekuwa anaimba pale pale chuoni alishangiliwa sana, alifuatwa kutuzwa pesa na wanafunzi wa kike na wa kiume alipokuwa akiimba nani kama mama, anamzungumzia mama yake, usiku ulali kwa sababu yangu mimi. Yaani ikagusa hisia za wengi, na wengi waliokuwa mle ukumbini kwenye mahafali walikuwa ni wanawake, dada za wanaohitimu, akina mama, akina shangazi. Nyinyi vijana ni mashahidi. Mahafali nyingi mnazozishuhudia walio wengi ni wanawake. Ina maana where are the fathers? Kina baba wako wapi? Ni vijana ambao wana hasira kuanzia nyumbani, hawaoni wazazi wao wa kiume. Sisi tuna wakati mwingine tunakaa tunazungumza, kuna watu ambao hawapo kabisa katika dunia hii tunayozungumza sisi, wako mbali kabisa na dunia ya kwao kabisa. Kwa hiyo hili nalo la kutafakari, umelizungumzia maana ya umuhimu wa familia na kuanzia huko huko kwenye familia katika kutatua changamoto zetu. Sasa mimi mwenyekiti mmoja jukumu lake ni kuwafanya wajumbe waongee, sio mwenyekiti aongee. Beda Msimbe, umemsikiliza Dr. Francis Daudi, na wewe ni wa kizazi changu, wewe kakaangu, lakini kizazi chetu ni kile cha Azimio. Una tafakuri gani dakika zako Sita. Karibu.
Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na waheshimiwa wajumbe. Kwa kawaida kichwa hakiumi, na mtu yote asikudanganye bwana, kichwa huwa hakiumi. Hiyo ukiona wewe unadhani kichwa kinauma ni kwamba una shida, sio kichwa, kwa sababu mahali ambapo kichwa kitauma lazima ufe. Kichwa ni engine na imetengenezwa kwa misingi ya kwamba yenyewe ndio inayo control mechanism yako yote, hakitaki kifeli. Siasa za vyama vingi sio zimeanza miaka ya 90. Nchi hii wakati inapata uhuru siasa zake ni za vyama vingi. Nataka tu watu ambao hawana taratibu ya kwenda kusoma historia waende wakasome. Ni miaka ya 64, 65 ndo mambo ya kafed, kwa sababu TANU ilionekana kuwa na nguvu mno kuliko vyama vingine. Kichwa hakiumi. Tanzania ina matatizo. Tuna matatizo kwa nini? Kwa sababu moja ya watu ambao nilikuwa nafikiri wanaweza wakasaidia sana kuweka hali sawa ni vyombo vya habari. Lakini kwenye vyombo vya habari kuna tatizo jingine limezuka ambalo nafikiri ni kwenda na mhemko zaidi kuliko kujifunza na kutumia logic kwa ajili kuweza kuainisha mambo tofauti yanayotokea kwa wakati huo na kwa sababu yake. Mimi nilikuwa mara ya kwanza naandika, nilikuwa naandikia gazeti la Kiongozi. Nilikuwa nimeanza kuandikia gazeti la Kiongozi mwaka 1979. Lakini nilianza kazi rasmi kama mwandishi wa habari mwaka 1985 baada ya kutoka JKT. Moja ya vitu ambavyo tuliambiwa, zingatia kwa nini unaandika. Zingatia kwa nini unaandika. Mwajiri wangu wa kwanza aliyenipa shilingi 1167 na senti 66 alikuwa ni Radio Tanzania. Nilifundishwa mambo ya waandishi wa habari na Wakanada pamoja na Waingereza kwa miezi 9. Ni training ya ndani. Wakati huo hivi vitu ambavyo sasa hivi mnaita vyuo kidogo ni shida kupata. Mimi nilipata diploma yangu ya journalism 1987 Nyegezi. Na wakati ndo serikali inaanzisha chuo chake cha TSJ hapo Mwenyekiti. Na wakati huo kile kilikuwa kinaitwa center wala sio institute. Wale Wakatoliki wale walikuwa na somo la history na siasa kabisa yani. Alafu unaona mafundisho yaliyokuwepo pale ni kwamba sio kila kitu ambacho wewe unakiona unadhani habari ni habari katika jumuiya hiyo inayohusika. Leo hii kama wewe ni mpitiaji wa mitandao, unafikiri kwamba kila kitu kilichokuwa kwenye mitandao mle kinastahili kuwepo? Sasa kama hakistahili kuwepo, kwa nini kipo? Na nyie ambao mnajua kwamba hakistahili kuwepo mnafanya nini? Kichwa huwa hakiumi. Ukiona kinauma ujue ni dalili ya kitu kingine kabisa, ama labda mkono unauma nini, njaa inakuuma, lakini kichwa huwa hakiumi. Kwangu mimi huwa nafikiri, mwenyekiti samahani, naweza nikachukua muda wako, lakini kuna historia mbovu mbovu tu ambazo wakati mwingine unaziona hapa na watu tunakuwa na mihemko, alafu hatujali hata taifa ni nini. Watu tunafikiri kwamba habari ni ile ambayo najua mtu anapomuuma mbwa very unusual. Kwa hiyo ndio habari yenyewe. Si kiasili lazima mbwa muume mtu. Sasa mtu anapomuuma mbwa, wewe ukasema jamaa kauma mbwa. Tazama logic, what happened? Wakatoliki mimi walinifundisha kwamba sio kila kitu unachokiona kinastahili kutoka nje. Lakini waandishi wa habari wa taifa langu hili, kila kitu wanachokiona wao Ni kitu kinachostahili kuonekana kwa sababu tu ni mtu kamng'ata mbwa. Hata hatujui utaifa ni nini. Mwalimu mwenyekiti hapa tunaposema utaifa, maana yake kwamba kuna tatizo kwenye sera za nchi hii zinazohusu mafunzo kabisa. Unaliona tu kwamba kuna ombwe kubwa tu, watu hata wajui kwa nini wao wamezaliwa Dar es Salaam na kwa nini wamezaliwa Morogoro, kwa nini wamezaliwa Tabora, wao ni nani? Ni Wanyamwezi, Waluguru, Wazaramo ama Watanzania? Kwa nini inatokea? Inatokea kwa sababu mtu mmoja mahali fulani kaharibu taratibu tu. Kichwa huwa hakiumi, lakini dalili ya ugonjwa uliokuwa nao. Vurugu zilizojitokeza zikiwa zinapigiwa kelele sana na watu wengine, hatukuzishughulikia waandishi habari wa Tanzania zinavyostahili. Mimi Miraji alipokuwa anazungumza hapa nilikuwa nacheka sana. Ndio hivi vichwa vinatakiwa viandike vitabu. Na nitakwambia kwa nini vinatakiwa viandike vitabu. Miraji anajua kampeni zote zinazohusu siasa chafu na siasa nzuri. Na pengine atakufa huyo bila hata kuandika hata kitabu kueleza kwamba nini hasa kilitokea Pemba. Leo hii unaambiwa kwa Kondo kuna makaburi ya jumla. Hivi kuna kati yetu hapa kuna mtu amekwenda kule kwa makaburi kwa Kondo kule akatazama kwamba ardhi ile ikoje? Tuko Dar es Salaam, kwani kwa Kondo wapi bwana? Kuna mtu ameshawahi kwenda? Huwezi ukazika watu 1000 kwa kaburi fupi la kwenda chini, na Miraji ataniambia. Ni lazima liwe pana sana na lazima udongo uwe mpya. Yaani hakuna kaburi lenye udongo wa zamani afu ukasema kwamba hili ni kaburi jipya. Hata haiwezekani bwana. Leo hii, sorry, nataka kuambieni kitu kingine tu. Nchi ikiwa imezidiwa, kitu cha kwanza ina cut off mawasiliano. Yaani hata pale nyumbani kwangu mimi nikiona hapa pana mchezo wa mtu mwenye miaka 30 na mimi na miaka fulani, afu ni mtoto wangu analeta ujinga, natoa kuna kitu lazima utengeneze buffer pale ili arudi. Yaani lazima tu. Serikali ni kama wewe nyumbani unapoendesha, baba mama, kuna wakati amri zinatoka kwa waziri mkuu pale, mama huyo. Kuna wakati rais mwenyewe anatoa maagizo, baba huyo. Alafu kuna wakati no nonsense. Na mimi najua watu wengi sana walilalamika kwamba kwa nini mitandao ilizimwa. Mimi nilimwambia rafiki yangu, bwana, nadhani walichelewa kuzima hawa. Ndio maana siku nyingine nilipoulizwa, wewe mzee una matatizo gani? Nikamwambia peleka watoto wote JKT. Hakuna hata mmoja aliyekwenda JKT, wala hata hajui kwa nini ilikuwa lazima kuzima mitandao at that particular time. Wakati Malecela ni waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais, nilipata nafasi ya kwenda mahali, miaka 30 imeshapita, kwa hiyo naweza nikazungumza kitu, kwa sababu mara nyingi ikipita miaka 30 unaweza ukazungumza kitu. Nilikuwa mimi na mtu mmoja Moses Kituru, sijui kama jamii iliyokuwa hapo inamfahamu, lakini nadhani mwenyekiti anamfahamu. Tulienda eneo moja Ngome, kama mjui Ngome mimi sijui, na tulikuwa tu wawili tu waandishi wa habari tuliruhusiwa kuingia na waziri mkuu mle ndani, mpaka hata waandishi wake wenyewe hawakuruhusiwa. Tulichokiona tumekaa nacho mpaka leo. Maana mimi naambia watu afadhali tu waende jeshini hao kwanza wakajifunze vitu fulani, ili utakapoona hatua fulani inachukuliwa unasema Mungu, afadhali hii inaweza ikatusaidia kutulia. Kwa sababu gani? Kama moto unawaka na wewe ukatia petroli juu yake, ule moto unakuja kuwa mkubwa sana, mtashindwa kabisa kusema. Ndugu zangu waandishi, bloggers na watu wengine, tunalitendea taifa hili kitu gani? Correct. Tunalitendea taifa hili correct. Kuna kitu kinaitwa unapokuwa mtu, nani ametizama sinema moja inaitwa Matrix Revolution? Mle ndani Matrix ziko tatu, lakini mimi napenda sana Revolution.
Kwa sababu ndani wanazungumza point of corrections. Huwezi ukacorrect ndege ambayo dive yake iko 37. Kuna vipimo. Ukicorrect vibaya hiyo ndege lazima ianguke. Correctors kwangu mimi nchini hapa ni waandishi wa habari. We failed our nation. Kwa sababu mainstream ilibidi iwe cool ili wasichochee temperature. Lakini temperature iliyokuwepo kwenye mitandao ilitakiwa ijibiwe na watu wa mitandao humo humo ndani. Did we do our job? Tunaweza tukanungunika tu. Mwenyekiti, kuna wengine sitaki kusema bana. Nashukuru.
Shukrani sana. Msimbe. Kubwa limechukua katika mengi ya muhimu umeyozungumzia juu ya umuhimu wa role ya media kwenye haya yanayotokea. Lazima tujitafakari, sisi wajibu wetu hasa ni nini na kuhusu kwenye maslahi ya nchi. Na nadhani we haven't done our job correctly, si ndio? Ndio mambo ya kutafakari. Jukwaa la Wachambuzi kama tulivyo hapa, maana yake ni mahala ambapo tunachangia mawazo yetu ya kwenye kujenga. Na tuliongea wakati ule kabla tujaenda kwenye uchaguzi, nchi nyingine zinakosa hizi forums, watu kukutana kuongea, na tukiwa kama utamaduni huu wa kukutana, kuongea, kujadili, vitu vingi vinaweza vikazuilika, sababu tutakuwa na nafasi ya kuvichambua mawazo tofauti, alafu kuna yale ambayo yatachukuliwa kufanyiwa kazi. Madam ataongea dakika 5, alafu tutalau maswali hoja za dakika moja moja, mbili mbili kwa watu watano, ili tuweze ku wind up session yetu ya leo. Karibu sana. Taja jina lako, reflection yako, 5 minutes, not more.
Asante mwenyekiti. Jina langu ni Karen Charles, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia. Tunaona kilichotokea katika tarehe 29 imeleta athari mbalimbali. Na pia niligusa na yule mama pale aliposema kwamba moja ya athari ilikuwa ni athari ya afya ya akili. Pia akagusia na kwenye kutokana na hiyo athari ya kiakili, akagusia pia na changamoto iliyotokea kwenye swala la uchumi. Mimi ningependa kwanza nilikuwa nina swali ningependa kuuliza kutokana na hiyo athari. Pia tunaona kwamba tarehe 9 Disemba ilitokea ile impact.
So Gen Z, you can mix, it's no problem.
Sawa. Tunaona pia kutokana na hiyo athari ya afya ya akili ilipelekea hofu pia ilipofika tarehe 9 tunaona baadhi ya watu walikimbia, tuseme walihama, wakajifungia. Kutokana na hiyo hofu ya kuona kwamba ni kila mtu aliweka ile kusema kwamba nini kitatokea, nini si tutafanyaje yani. Na tunaona wakawa huko wakawa wanategemea kwamba wakawa wanapiga na simu na kuuliza taifa mbalimbali nini kinaendelea huko na nini na nini hivyo. Kwa hiyo pia nashukuru pia na yule baba akasema, akaongelea kwamba serikali inabidi ikubali kwamba serikali ni ya watu wote. Pia akaongelea kwamba inatakiwa serikali ihakikishe kwamba kila mtu anapata haki yake. Pia akaongelea kwamba umoja unajengwa kwa imani na si kwa maneno. Na swali, naweza nikaongeza? Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, kutokana na afya ya mgogoro, athari ya mgogoro ya kiafya, je, ni kwa namna gani sisi wananchi kupitia na hii kauli aliyosema kwamba umoja hujengwa kwa imani na si kwa maneno, ni sisi wananchi katika familia zetu, ni kwa namna gani tunaweza tukadumisha huo umoja na kuondoa hofu iliyopo na kuhakikisha kila mtu anarudi katika hali yake ya kawaida? Hilo ni swali la kwanza. Swali langu la pili, Je, serikali inachukua hatua gani kuhakikisha kusimamia hata hiyo inavyosema kwamba serikali ni ya wananchi wote na pia kila mtu atapata kile haki yake? Asante. Naitwa Karen Charles.
Asante sana, umeweza ku express your mawazo yako, reflection yako, na sasa hapa sisi wachambuzi, sio sisi wa serikali, tunachambua, tunajadili, alafu kuna mtu anaye anasikia mtazamo wako, si ndio? Na Said Miraji yeye pia unamrejea, alizungumza yale ambayo tunatakiwa tuyatafakari na wengine watafakari ili tujenge jamii iliyo katika hali ya utulivu na amani. Na yeye Said Miraji alizungumzia na umuhimu wa amani, kwa maana yote haya yeye ana uzoefu ameongelea wa Zanzibar na yaliyotokea. Hata Dr. Fasa alipoongelea athari za kiuchumi, nadhani Zanzibar kulikuwa na athari mbaya sana ya kiuchumi. Siku atakija atatuelezea kilichotokea Zanzibar. Na sekta ya utalii Zanzibar ndio namba moja inapohusiana na uchumi wao. Kila Mzanzibari atanisaisha Said Miraji, katika Wazanzibari 10, 8 uchumi wao unakuwa connected na utalii. Sasa haya yote yakitokea ya vurugu yanaweza akachangia kwenye hali hizo ngumu. Kwa hiyo kubwa, yote yanayozungumzika, yanajadilika, yanatafutiwa utatuzi, iwe katika hali ya amani na utulivu, isiwe katika hali ya vurugu. Ndicho ambacho somo kubwa tunalipata sisi kama kwa wananchi. Hakukuwa na haja ya watu kukimbia miji yao, hatupaswi kurudi huko tena, kwa sababu wanahitaji kwenye kusaidia familia zao na kushiriki uzalishaji. Kwa mtazamo wangu ni kitu ambacho wote hapa ndani tunakubaliana nacho. Tunakutana hapa na tumekuwa tukikutana na aina hii ya utamaduni. Inaweza kawa sisi ni wa mfano. Kuna mtu aliniambia Afrika Mashariki hakuna wachambuzi wanaokutana kuchambua yale ambayo wanaenda. Sisi tunaenda kwenye vyombo vya habari lakini huwa hatukutani. Sasa hapa tunabadilishana mawazo, tunapeana uzoefu na tunafanya reflection ya pamoja. Sasa basi, kama mwenyekiti, tukielekea saa 7:30 ningeruhusu maswali watu wa tano tu, na kila mmoja nitampa dakika moja. Naanza na kakaangu Yusuf.
Habari za mchana. Asante, nashukuru sana mwenyekiti wa jukwaa. Mimi nafikiri kuna kitu kimoja tumezungumza mambo mengi sana, lakini kuna swala labda kaka Beda alizungumza wakati mimi sipo, nilikwenda Ocean. Swala la uzalendo. Unajua swala la uzalendo ni swala moja muhimu sana. Ifike wakati ninyi wachambuzi wale mzee namuona kwenye TV, wewe nakuona, lakini wakati mwingine mnapokwenda kule basi swala la uzalendo lichukue muda mwingi sana kulizungumzia. Haya yote mengine yanatokea kwa sababu watu si wazalendo. Unajua mtu anaona anaweza kuwa na uzalendo si kama kitu cha chepesi chepesi, lakini kitu kimoja kizito sana kwa nchi yetu, haswa kwa sisi waandishi wa habari. Tuwe na uzalendo wa nchi yetu. Sehemu zote mambo yanatokea mengi mengi, lakini watu wanakuwa wazalendo. Sisi tulifundishwa nafikiri chuoni na kina Mzee Sungula, sisi kina nani, atuambia bwana, kitu cha kwanza mnachotakiwa kuwa wazalendo wa nchi yenu. Nyinyi ndio mtaijenga nchi na itakuwa salama, ukiondoa walinzi wenzetu ambao wanavaa magwanda, si jeshi, polisi, usalama, lakini sisi bado tuna nafasi kubwa sana ya kuwa wazalendo kwenye nchi hii. Kuficha mambo mengine ambayo sisi tutakiwa kuyatoa nje ni siri ya ndani. Kuna wahenga wanasema siri ya mtungi haijuai nini kata. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama kata na mtungi ni nchi yetu. Sasa sisi tunakuwa kama kata, kwa hiyo tunaona kwenye ndani ya mtungi tukiwa kama kata, hayafai mengine kuyatoa nje, yanaweza kuleta matatizo makubwa sana, tukaharibu amani iliyopo katika nchi yetu. Kikubwa sana, pointi yangu kubwa sana ni uzalendo. Mzungumzie masuala ya uzalendo kupita kiasi. Asanteni.
Sawa, sisi tunapata nafasi ya kwenda kwenye vyombo vya habari. Yule wa kulia hajaongea. Wewe, yeah, karibu sana. Wa pili huyo, baki watatu. Dakika moja tu. Wachambuzi wa bloggers na uwezo wa kuongea kwa dakika moja na jambo likaeleweka.
Habari za muda. Mimi naitwa Shushu. Kwanza mimi nisikitike sana kwa jinsi hapa tulipofikia leo na haya machafuko ambayo yamejitokeza. Hii yote sababu ni mmomonyoko mkubwa wa maadili kwa vijana wetu. Mimi nakumbuka kati ndo tunakuwa kuwa walikuwa ukikutana na mzee Beda amebeba kuni unamsaidia, Usipomsaidia anakupiga, ukienda nyumbani ukielezea unapigwa tena. Mimi nimekutana nayo mambo sana kijijini kwetu. Kwa hiyo na alifuta viboko mashuleni katuharibia sana kizazi chetu. Kwa sababu siku hizi nasikia ukitaka kumchapa mtoto mpaka uandikishe, sijui hilo maskini. Mimi ni mjomba, nakaa na wanangu na wachapa kwanza na mkwala, navua shati. Nikivua shati nafunga mlango tupigane. Kwa hiyo lazima alale, hata awe binti analala na mchapa. Kwa mimi rai yangu kwa nyie wenzetu wachambuzi ambao mnapata nafasi kwenye vyombo vingi vya habari, msisitize sana kurudi kwa maadili. Na sisi tukiwa kama kina Mzee Beda hivi, kizazi chetu, tutakuwa na wivu mkubwa wa kuilinda Tanzania yetu. Lakini bila wivu huo itakuwa nothing. Haya mambo yatakuwa yanajitokeza sana kwa kizazi cha hawa watoto wetu. Asante.
Asante sana Shushu. Mimi bwana, lakini nadhani hoja yako ilikuwa nidhamu, sio? Nidhamu inaweza ikafanywa kwa namna nyingi, watu wawe na nidhamu na hata kuongea nao ni nidhamu. Uweze kuongea hoja zako kwa nidhamu ili usikike. Hiyo ni jambo muhimu sana. Wanasema demokrasia haiwezi kuota mahala ikashamiri mahala pasipo na ustahimilivu. Na ustahimilivu maana yake sio wewe kukubali hoja ya mwingine kwa sababu wewe kaisema yeye, hata kama unatofautiana naye, muweze baadaye kuishi pamoja pamoja na tofauti zenu. Hiyo ndio demokrasia. Sio kwamba nikubaliane na mwenyekiti ndio aone kwamba hiyo ni hapana. Hata tukitofautiana, lakini mwisho wa siku tuishi pamoja, sio tugombane. Wako wabaki wawili, na mimi najaribu kuangalia bwana mmoja hapa ni kama ndio kiongozi wa chuo huyu, rais, usije karibu. Asije nika
Wengine wanaongea wote wanaume ama wanawake
Wanawake
Asante sana ndugu mwenyekiti.
Kamoja.
Asante sana mwenyekiti kwa mchango wangu siku ya leo. Naomba nichangie njia za kuimarisha amani iwe endelevu kwa nchi za Afrika. Kwanza kabisa, ili amani iwe endelevu kwa nchi zetu za Afrika ambayo tunakutana na migogoro mingi ya kisiasa kipindi cha uchaguzi. Kwanza kabisa tutoe fursa za uchumi kwa vijana ili kupunguza vishawishi. Tutoe fursa nyingi kwa vijana. Ya pili, kuwekeza kwenye elimu ya uraia na demokrasia. Tuwekeze kwenye elimu ya demokrasia na uraia. Cha tatu ni kuimarisha taasisi huru za uchaguzi. Hizi taasisi za uchaguzi ziwe huru kwenye kufanya majukumu yake. Kitu cha nne nilikuwa naomba nigusie kwenye kukuza utawala bora, uwajibikaji na haki za binadamu. Nishukuru kwenye serikali ya awamu ya sita hiki kitu kwenye hii awamu iliyoanza juzi, awamu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nimeona kuna baadhi ya mawaziri wameanza kukiimarisha hiki kitu, uwajibikaji kwa watumishi kimeanza kuwa effective. Kitu cha tano, kuhamasisha mazungumzo ya kisiasa na maridhiano. Asanteni sana.
Shukrani sana, umeongea wewe vizuri sana, kwa kifupi umeeleweka, lakini nimechukua pointi mbili hapo. Umezungumzia swala la kuimarisha mifumo ikiwemo ya uchaguzi, sheria za uchaguzi, lakini umezungumzia maliziano, mazungumzo katika kutafuta changamoto za migogoro. Hongera sana, shukrani sana, karibu. Karibu Victor Simon, karibu. Mabaki mmoja, lakini nitaongeza mmoja.
Kwa jina naitwa Victor Simon. Tuligusia hapa ama nilisikia wachangiaji wakizungumzia swala zima la maadili. Mimi ni kijana na tuna vijana wenzetu. Maadili yetu sisi vijana yanalindwa kuanzia ngazi ya familia, lakini pia kwenye taasisi za dini na viongozi mbalimbali wa kisiasa pamoja na nyie wazee. Ajabu, kundi letu la vijana ni kama tumeachwa tunaelea. Mzee Seif Rashid ni mfuga kuku mzuri, ni kama tumekuwa kuku wa asili ambao tuna chakula ovyo. Sasa nilitegemea tuzungumzie namna gani pia viongozi wa dini Wanavyosimamia maadili yetu kwa vitendo na kwa maneno, kwa kutanguliza busara na hekima kwa ajili ya kulinda taifa letu. Lakini pia viongozi mbalimbali wa kisiasa wanapokuwa wanasimama kuzungumza, ni namna gani ambavyo wanatushape sisi vijana na kutuoka kwenye tanuri zuri la fikra, tuwe vijana bora wa baadaye. Wanasema huwezi kuwa na vijana bora bila kuwa na wazee bora. Sasa tunategemea wazee ndio watushape. Lakini unapoingia kwenye mitandao, baadhi ya wazee mashuhuri wanaoheshimika, wengine pia wanakuwa ni sababu ya kumomonyoa tunu ambayo tumeachiwa na wazee wetu waliotutangulia. Kwa hiyo maneno yangu machache niseme kwamba sisi kama vijana mnatakiwa nyinyi wazee mtuongoze, kwa sababu mnapaswa kutulinda kwa ajili ya maslahi ya baadaye. Asanteni sana.
Shukrani sana. Nimesema nampa mtu mmoja wa mwisho. Karibu. Ili baada na nusu huu mjadala utaendelea nje huko wakati mnazunguka, ila sasa rasmi tutakuwa tumemaliza. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Simeon Gerson. Mimi nizungumzie mwenyekiti, hapa kuna neno amani. Kwenye neno amani hapa ndo uzito wa hili swali. Kabla ya neno amani kuna neno haki. Katika nchi nyingi za Afrika, serikali za Afrika zimeshindwa katika kutengeneza mfumo wa wananchi wake kupata haki. Na katika kufeli hapo ndo haya yanatokea. Kwa mfano, utakuta serikali haijaweka mfumo wa kumwajibisha waziri endapo ameteleza katika uwajibikaji wake. Afrika nchi nyingi, yani katiba nchi nyingi za Afrika, katiba zake haziruhusu viongozi wa ngazi ya juu kabisa kushtakiwa wakiwa madarakani. Hapo sasa kiongozi anaweza akafanya uamuzi wote ambao baadaye ukaja ukaligharimu taifa bila kuzingatia kwamba kulikuwa kuna sheria kwamba unaweza kushtakiwa hata kama uko madarakani endapo kama umelipeleka taifa kwenye wakati mgumu au umelipeleka pabaya. Angekuwa anaongozwa kwa kufuata sheria misingi. Ukiangalia kwa mfano Morocco, wale vijana waliandamana kwa sababu serikali inawekeza hela nyingi kujenga miundombinu, viwanja vya mpira, kwa sababu Morocco itakuwa mwenyeji kombe la dunia 2030. Hospitalini hamna matibabu. Wale vijana walipaza sauti kuongea, lakini serikali haikuwa tayari kusikiliza. Matokeo yake wale wameingia katika kuandamana, lakini wangekuwa wanasikilizwa, pengine serikali isingekuwa yanafikia haya. Mfano, samahani kidogo mheshimiwa, umesema kwanza tuwe na uzalendo katika familia, tulee vizuri vijana wawe na uzalendo. Kama kuna mwanasaikolojia hapa, ukimlea mtoto kwa kufuata misingi kama mwanasaikolojia, lazima utatengeneza genius. Na genius atakuwa ni mtu wa kuhoji, lazima utamuona hana nidhamu. Yaani mtoto kama nabisha, kama mwanasaikolojia yuko hapa, anaweza kasimama akazungumza hilo. Ukitengeneza mtoto ukamlea vizuri, anaweza akaja hapa akakaa hapa, akaangalia maji akasema, "Haya maji kwa nini yani yanatengenezwaje?" Mtoto anataka kujua. Kwa hiyo sasa atakuwa baadaye atakuwa ni mtu mkubwa, amemaliza chuo, upeo wake ni wa juu sana, ni wa kuhoji vitu. Alafu serikali inashindwa kuwasikiliza, baadaye inatumia nguvu kubwa kutengeneza jeshi kuzuia labda maandamano nchi nzima.
Sawa.
Lakini samahani mwenyekiti, natamani ningekuwa na muda.
Nimesema kila mmoja apate nafasi, lakini dakika yako ilikuwa moja, umeongeza kidogo. Sasa kwenye hili uliloongea, unaitwa nani tena?
Simeon Gerson. Simeon Gerson.
Mimi ulichokiongea, endelea tu, kaka, endelea tu. Kuna bwana mmoja alikuwa tunaenda kwenye gari na raia wa nchi jirani, sihitaji. Kuna nchi jirani watu wao, akasema nyinyi, tulikuwa tunaongea siasa ndani ya gari, siasa zetu hizi. Yule bwana anaendesha ile gari alikuwa anaelekea hiyo nchi jirani, nchi ndogo jirani, na kiongozi mrefu sana. Akasema, tukamwambia mbona wewe uchangii? Akasema mimi naogopa. Unasikia? Sisi mimi siongei habari ya siasa. Ni kweli, tukashangaa sana. Kwa nini? Sasa siwezi, usije wakasema mimi naongea habari ya sisi katika nchi yetu, mimi na Msimbe hapa Beda tunafahamu tulikotoka. Kuna mahala ilikuwa watu wananong'ona, hawaongei. Tuna nafasi nzuri sana ya kuchangia kwenye hicho kinachoitwa mchakato wa katiba, Unakuja, tuna nafasi nzuri sana. Jana nilikuwa namsikia waziri wa utumishi anazungumzia mswada wa sheria utakaokwenda kuhakikisha hilo unalosema ndugu yangu la uwajibikaji. Watu wanataka uwajibikaji. Moja ya kero kubwa ni watumishi wa umma ambao wanapokea rushwa, wanaonea watu. Kwa haya mambo kupitia mijadala, kupitia mazungumzo na kupitia kusikilizwa na kutekelezwa, wengine hawana hiyo nafasi hata ya kuzungumza siasa. Kwa hiyo forum kama hizi ni nafasi nzuri sana ya utakapofika wakati wa kutoa maoni yetu, namna gani tunaenda kuijenga nchi yetu kupitia mifumo. Tunazungumzia mifumo, mifumo ikiwa imara, aliongea mwingine ndugu yangu, mifumo ikishakuwa imekaa mizuri, hakuna haja ya watu kuandamana, kuchoma yale ambayo ni ya kwenu. Ni pale ambapo mnakubaliana huu ndio utaratibu wetu na huu ndio utaratibu wetu wa kuwajibishana. Kwa mimi nadhani ni namna tu tunavyofikiri. Mwingine anafikiri afanye vurugu, lakini walio wengi wa Tanzania kama wanavyosema hatujazoea haya mambo. Katika 10 wanasema haya mambo hatujazoea sisi. Tutumie hiyo fursa ambayo ni tofauti na yule wa nchi jirani ambao wako wengi kwa kwao hawawezi kuzungumza kwa uhuru. Hiyo ilikuwa ni comment yangu juu ya kile ambacho mzungumzaji wa mwisho amekizungumza. Tunayo hiyo fursa ya kuongea kwa uhuru kabisa, kutoa maoni yetu kwa nidhamu. Ikiwa hiyo inafanyika, nchi yetu ni nchi nzuri sana kwa ajili ya kuishi kwa tunakokwenda. Na Dr. Francis alizungumza hakuna nchi nyingine kwa kweli. Sasa basi, sasa hivi ni saa 7:30. Mimi kama mwenyekiti nilikuwa nafikiri, na ndio maana sikutaka watu wakae mbele, nataka wote tuongee kuliko watu wachache waongee. Lakini tuna nafasi ya nusu saa iliyobakia ya kubadilishana mawazo huko nje, lakini sisi tutakuwa tumehitimisha. Anataka kuwahi nyumbani atawahi. Bila shaka yote tutapata nafasi ya kukutana tena kama wachambuzi katika siku zijazo. Nitumie nafasi hii kuwatakia Christmas njema yenye heri na fanaka na mwaka mpya pia wa 2026. Pengine Mungu akijalia tutakutana baada ya Christmas, lakini kabla tukutane baada ya Christmas niwatakie pia heri ya mwaka mpya. Lakini Christmas najua kabla ya Christmas tutakuwa hatukutana. Ndio maana kusema nawatakia heri na fanaka la Christmas, na tutakiane wote heri hiyo. Siku njema, shukrani sana. Tumehitimisha jambo letu.